If you were going to be baptized as an adult, as a free thinker, deciding for yourself what you want to believe, you were at odds with the state.
Kama unaenda kubatizwa ukiwa mtu mzima, mwenye fikra huru, unayeamua mwenyewe unachotaka kuamini, utakuwa kinyume na dola.
The state could not afford it because there would be insurrection.
Dola haitaweza kustahimili kwa sababu kutakuwepo na ghasia.
Heavenly Father, you have been so good to us.
Baba yetu wa mbinguni, umekuwa mwema kwetu na unaruhusu vitu hivi vidogo vidogo vitokee ili tuweze kujua ni kwa kiasi gani sisi ni tegemezi kwako.
And you allow these little things to happen so that we may know how dependent we are upon you. We need you every hour.
Tunakuhitaji kila saa, tunakuhitaji kila dakika na kila sekunde, na kila pumzi tunayopata inatoka kwako.
We need you every minute. We need you every second. Every breath we get, we get from you. And we know, Lord, that the enemy will not be happy with what is happening here in this camp meeting.
Na Bwana, tunajua kwamba adui hatafurahi kwa hiki kinachotokea katika mkutano huu. Na naomba kwamba uubariki mkutano huu licha ya mapungufu na makosa yetu.
And I pray that you will bless it in spite of all our shortcomings and our faults, and that the angels of God will surround this place, and that your Holy Spirit will be amongst us, because without it, we can do nothing.
Na malaika wako wazunguke eneo hili, na Roho wako Mtakatifu awe miongoni mwetu, kwa sababu bila hivyo hatuwezi kufanya lolote.
We pray this in Jesus' name.
Tunaomba hili katika jina la Yesu, amina.
Well, light upon the path.
Vema, nuru njiani.
Remember, we discussed how all the jewels of truth had been gathered
Mnakumbuka tulijadili namna vitu vyote hivyo vya thamani vilivyokusanywa
and brought through persecution to this continent, North America.
na kusababisha mateso katika bara hili la Marekani ya Kaskazini, na kisha namna tabia ya Mungu ilivyofundishwa.
And then how the issue of God's character was being addressed.
Na hili lilipaswa kupenyeza, na punde mambo haya yalipofafanuliwa, kisha ulikuja wakati wa kukusanya.
And this had to permeate. And once these issues had been addressed, then it was time for the gathering. So initially, the Anglican and Puritan groups tried to set up colonies where the governing bodies would try to enforce the Christian norm by the power of the state.
Kwa hiyo awali Waanglikana na Wapuritan walijaribu kufanya makoloni yao yaongozwe kwa kufuata kanuni za Kikristo kwa nguvu ya dola.
So what they'd learned when these pilgrims came in their own country, they tried to implement here.
Kwa hiyo walichojifunza baadaye, wasafiri hao walipokuja katika nchi yao, walijaribu kuyafanyia kazi mambo hayo.
Mankind just doesn't learn very easily.
Hata hivyo, mwanadamu hajifunzi kwa urahisi.
But some of these people, they were fed up. They didn't want to be under the yoke of the state.
Lakini baadhi ya watu hawa walichoka, hawakutaka kuwa chini ya nira za dola tena.
They wanted to be Christians.
Walitaka kuwa Wakristo, walitaka kuwa huru.
They wanted to listen, as far as their conscience was concerned, to what God had to say.
Kulingana na dhamiri zao, walitaka kusikiliza anachosema Mungu.
So after 1698, when William of Orange gave England the toleration that he earlier brought to the Netherlands, it began to ease, and the Puritans in New England, the Baptists were the first allowed to worship without fear of molestation in 1674, and by 1679 had required their first church building in Boston.
Kwa hiyo baada ya mwaka 1698, wakati William wa Orange alipowapatia Uingereza sheria ya uhuru wa dini aliyoitoa huko Netherlands, hali ilianza kuwa rahisi, na huko kwa Wapuritan katika Uingereza mpya, Wabaptisti ndio walikuwa wa kwanza kuruhusiwa kuabudu bila hofu ya unyanyasaji. Na mnamo mwaka 1674 walikuwa wameanza kujenga kanisa la kwanza huko Boston.
In 1790, there were 872 Baptist churches in America, with 64,975 members, and soon the Baptists became the third largest denomination in the colonies, after the Congregationalists and the Presbyterians.
Mwaka 1790 alikuwepo makanisa 872 ya Wabaptisti nchini Marekani na waumini 64,975. Baadaye Wabaptisti wakawa nafasi ya tatu kwa wingi katika makoloni hayo, baada ya wanaushirika na Wapresbiteria.
Now, the Congregationalists, remember, had said, we don't want to be under the yoke of the state.
Na hawa wanaushirika, mnakumbuka, walisema hawataki kuwa chini ya serikali.
So this idea was very strong in the North American colonies.
Kwa hiyo mawazo haya yalikuwa na nguvu sana katika bara la Marekani ya Kaskazini.
And remember, they had been martyred for this idea in England.
Na mnajua waliuawa kwa sababu ya mawazo haya huko Uingereza. Na Wapresbiteria walikuwa wafuasi wa Calvin.
And the Presbyterians, they were Calvinists. So they had this Calvinist theology.
Kwa hiyo walikuwa na teolojia za Calvin.
But the Baptists were growing.
Lakini Wabaptisti walikuwa wanakuwa.
And the Baptists were dividing between the Calvinist view and the Arminian view.
Na Wabaptisti walikuwa wamegawanyika katika mitazamo ya Calvin na Arminius.
So then came the awakening in the South, which reached its peak in 1780.
Kwa hiyo baada ya hayo mwamko ulitokea kusini ambao ulifikia kilele chake mwaka 1780.
Can you see how we're getting closer to that magical year 1844?
Je, mnaweza kuona tunavyo ukaribia huu mwaka wa ajabu wa mwaka 1844 na kutokea kwa kanisa la Wamethodisti, na wamishonari wa kwanza hawakufika Uingereza mpaka mwaka 1766.
And by the emergence of the Methodist Church, and the first Methodist missionaries didn't arrive from England until 1766. So this work, this thinking had to permeate through society.
Kwa hiyo fikra hizi zilipaswa kupenyeza katika jamii.
And of course, this whole society wasn't just religious.
Na kimsingi jamii yote hii haikuwa ya kidini.
You had all these ideas from the French Revolution and this humanistic atmosphere.
Kulikuwa na fikra nyingi kutoka katika mapinduzi na fikra za mapambano ya kibinadamu.
So it was quite a mix that they had over there.
Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko wa mawazo katika jamii.
And by the beginning of the 19th century, the Methodists and the Baptists, that were both minorities in England, made up more than half of the Protestants in America.
Na mwanzoni mwa karne ya 19 Wamethodisti na Wabaptisti walikuwa wachache Uingereza, wakiwa ni nusu ya Waprotestanti wa Marekani.
It's amazing That God had to pass the mainline churches by because they had rejected so many truths.
Inashangaza kwamba Mungu alipaswa kuyapita makanisa makubwa kwa sababu yalikuwa yamezikataa kweli nyingi.
One of the big issues, of course, freedom of conscience.
Na moja ya masuala makubwa ulikuwa ni uhuru wa dhamiri.
Joshua 24:50, if it seems evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve.
Yoshua 24:15, kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Well, there was no choice.
Vema, hakukuwa na uchaguzi.
When the state ruled, you had to believe what they said.
Wakati dola ilipotawala, ulipaswa kuyaamini wanayoyasema, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell, but as for me and my house, we will serve the Lord. So no question, God gives you a choice.
Kwa hiyo hakuna swali, Mungu anakupatia uchaguzi.
And one of the people involved in the Constitution was James Madison.
Na mmoja wa watu waliohusika katika katiba alikuwa ni James Madison, na alikuwa na haya ya kusema:
And he had this to say. The purpose of separation of church and state is to keep forever from these shores the ceaseless strife that has soaked the soil of Europe in blood for centuries.
makusudi ya kutenganisha kanisa na serikali ni kuepusha milele dhiki hii ya migogoro isiyokoma ambayo imeufanya udongo wa Ulaya kumeza damu nyingi kwa karne nyingi.
So there was this component.
Kwa hiyo kulikuwa na hiki kipengele.
Of course, the enemy was working from behind the scenes, so the Constitution is actually very cleverly written, and there are nuances which not everybody might immediately see as a footprint of the enemy, but there were definite inclusions such as this as well.
Kimsingi adui alikuwa akifanya kazi nyuma ya pazia. Kwa hiyo katiba imeandikwa kwa werevu sana na hakuna majibu ambayo kila mmoja anaweza kuona kwa wepesi nyayo za adui huyo. Lakini kulikuwa na vipengele kama hivyo pia.
So church and state separate.
Kwa hiyo hili suala la kutenganisha dini na serikali lilikuwa jipya kabisa.
This was something brand new.
Kwa hiyo alikuwa mwanasiasa wa Marekani na rais wa nne wa Marekani, na anajulikana kama baba wa katiba, pia anafahamika kama baba wa mswada wa haki.
So he was an American politician and the fourth president of the United States, and he's known as the father of the Constitution, and he's also known as the father of the Bill of Rights. And he had this strong notion that they were going to separate church and state.
Na alikuwa na huu mtazamo wenye nguvu sana kwamba walikuwa wanaenda kutenganisha kanisa na serikali.
Now, here is a government webpage, local government webpage, and it says, the religion and the founding of the American Republic, many of the British North American colonies that eventually formed the United States of America were settled in the 17th century by men and women who, in the face of European persecution, refused to compromise passionately held religious convictions and fled Europe.
Sasa hapa kuna tovuti ya serikali. Tovuti ya serikali za mitaa inasema, dini na waanzilishi wa Jamhuri ya Marekani, makoloni mengi ya Uingereza yaliyoko Marekani Kaskazini ambayo baadaye yaliunda taifa la Marekani mnamo karne ya 17 yalikuwa matokeo ya wanaume na wanawake waliokataa kufanya maridhiano na uongo huko Ulaya, wakakabiliwa na mateso kwa sababu za kidini na kukimbia kuelekea huko Marekani.
So history is bearing out our story thus far.
Kwa hiyo historia inatupatia kisa hiki chote.
So the New England colonies, New Jersey, Pennsylvania, Maryland, were conceived and established as plantations of religion.
Kwa hiyo makoloni ya Uingereza mpya, New Jersey, Pennsylvania, Maryland yalifanyika kuwa mapando ya dini.
And some settlers who arrived in these areas came for secular motives to catch fish, as one New Englander put it, but the greatest majority left Europe to worship God in the way they believed to be correct.
Na baadhi ya wakazi walikuja hapa kwa sababu za kisiasa, wengine kuvua samaki, lakini watu wengi sana walitoka Ulaya kwa sababu ya kumwabudu Mungu kwa njia walioiamini wao wenyewe ya kwamba ni njia sahihi.
And this was, of course, under persecution.
Na hili lilikuwa chini ya mateso.
That's why they left.
Ndiyo sababu waliondoka.
And that is why the great revival couldn't come in Europe.
Na hii ndiyo sababu uamsho mkubwa usingetokea Ulaya, ulipaswa kutokea hapa Marekani.
It had to come here. Now, just for interest's sake, I popped this slide in there.
Sasa kwa sababu za kuvutia usikivu tu, kuna maandishi haya.
When Americans banned Christmas, how did the first settlers celebrate Christmas?
Wakati wa Marekani walipopiga marufuku Krismasi, wale wakazi wa kwanza walisherekeaje Krismasi?
They didn't.
Hawakusherehekea.
Isn't that interesting?
Je, hilo halivutii? Kwa hiyo huu mzozo sio mzozo mpya.
So this controversy is not a new controversy. All of these things were there.
Mambo yote haya yalikuwepo.
This was in the thinking of the time.
Huu ulikuwa mtazamo wa wakati huo pia.
The pilgrims who came to America in 1620 were strict Puritans with firm views on religious holidays such as Christmas and Easter.
Wasafiri waliofika Marekani mwaka 1620 walikuwa Wapuritan wenye mtazamo thabiti juu ya sikukuu za kidini kama Krismasi na Pasaka.
Scripture did not name any holiday except Sabbath, they argued, and the very concept of holy days implied that some days were not holy.
Maandiko hayakuandika pumziko lolote isipokuwa Sabato, walisema. Na wazo zima la hizo sikukuu lilionyesha baadhi ya siku hazikuwa takatifu. Wale ambao kwao siku zote ni takatifu hawawezi kuwa na siku takatifu.
They for whom all days are holy can have no holy day, was a common Puritan maxim.
Huu ulikuwa mtazamo wa Puritan. Wa Puritan walikuwa wapinzani wakubwa wa Krismasi, wakiita kuwa ni ya wimbi la upagani, na wakapiga marufuku waumini wao kuisherehekea Krismasi katika karne ya 17 na 18.
Puritans were particularly contemptuous of Christmas, nicknaming it Fool's Tide, and banning their flock from any celebration of it throughout the 17th and 18th centuries.
Kwa hiyo fikra hizi zilikuwepo.
So this mindset was there. So it's not a new one that was invented by any later church.
Kwa hiyo sio mpya kwamba zililetwa na kanisa lolote baadaye.
And by the middle of the 18th century, the New World had received representatives not only from the major Reformed churches, Lutheran, Reformed, and Anglican, but had been seeded with all the rediscovered truths brought by the evangelicals seeking freedom of worship that had been denied them in Britain and the continent.
Na katikati ya karne ya 18, dunia mpya ilikuwa imepokea wawakilishi sio tu kutoka katika makanisa makubwa, Walutheri, Waanglikana, bali pia kuna mbegu zilizokuwa zimepandwa za kweli zote na zilikuwa zimepatikana na kuletwa na watu waliokuwa wanatafuta uhuru wa kuabudu ambao walikuwa wamekataliwa huko Uingereza na bara zima.
So, the final gathering.
Kwa hiyo kuna kusanyiko la mwisho.
Now you must take all of these collective truths scattered across the continent of North America and try and get them together again.
Sasa unapaswa kukusanya kweli zote hizi zilizotawanyika katika bara la Marekani ya Kaskazini na kujaribu kuziweka tena pamoja.
Well, of course, the five solas, they were basic.
Vema, kimsingi yale mafundisho matano ya kwanza yalikuwa msingi.
Kila mmoja alikuwa nayo Biblia na Biblia pekee, neema pekee, imani pekee, Kristo pekee, utukufu kwa Mungu pekee.
had them. The sola scriptura, sola fide, sola gratia, sola Christus, sola Deo gloria. They were all present in all of these groups.
Yote haya yalikuwepo ndani ya watu hawa.
That was a very basic concept.
Hayo yalikuwa mafundisho ya msingi, na hayo yalikuwa mchango mkubwa wa matengenezo.
And that was the great contribution of the Reformation. But this was not enough.
Lakini hii ilikuwa haitoshi.
The post-Reformation truths had to be added.
Kweli zilizopatikana baada ya matengenezo zilipaswa kuongezwa.
And what were they?
Nazo zilikuwa zipi?
The re-emphasis on sanctification and the significance of the Ten Commandments as the standard of righteousness.
Msisitizo halisi juu ya utakaso na umuhimu wa amri 10 kama kiwango cha haki.
Who had championed that in a particular fashion?
Ni watu gani waliolihimiza hilo? Ni Wamethodisti ndio waliofanya hivyo.
The Methodists had done that. And remember when they came?
Na kumbukeni walipokuja kabla hata ya karne kupita, kabla ya matukio makubwa yaliyopelekea mwamko mkuu,
Just less than a decade, I mean less than a century before the great events that led to the Great Awakening. Then the significance of the Sabbath.
kisha umuhimu wa Sabato, Wabaptisti wa siku ya saba walianzisha harakati ya kudai uhuru wa Sabato.
The Seventh-day Baptists, they championed that. The church as a free community separate from the state.
Kanisa lijitenge na serikali, na wanaushirika walikuwa na wazo hilo pia.
The Congregationalists, they had that idea. Believers' baptism.
Waumini wa Kibaptisti, makundi yote haya wa Baptisti, wa Mennonite, wa Amish, wote hawa walikuwa wakifuata mafundisho hayo.
All the Anabaptist groups, the Mennonites, the Amish, all of those were practicing it, plus the Baptists. The Evangelical Supper preceded by foot washing.
Meza ya Bwana ilitanguliwa na kuoshana miguu.
There were some of these groups that practiced foot washing.
Yalikuwepo baadhi ya makundi ya watu hawa ambayo yalifanya zoezi hilo la kuoshana miguu.
Refusal to take up the sword at the command of the state.
Walikataa kubeba upanga kama amri ya dola.
Well, Hans Hut and all of those people had championed that in Europe, and they paid the price by being tortured to death.
Hans Hut na watu wote hawa walikuwa wamelipinga hilo huko Ulaya na walilipia gharama kwa kuteswa mpaka kufa.
And then belief in the sleep of the dead and the physical resurrection.
Kisha waliamini pia katika kufa kwa roho na ufufuo halisi.
That was in many groups.
Hayo yalikuwa ni mafundisho katika makundi mengi. Kutafiti na kufuatilia unabii wa Biblia na matarajio ya milenia baada ya ujio wa Kristo wa mara ya pili, yote haya yalipaswa kuongezwa katika furushi moja.
Resurgent interest in Bible prophecy and the expectation of the premillennial second advent of Christ. All of these had to be added into one package. Now, nowhere were they collectively present.
Sasa hakuna mahali ambapo kweli hizi zilikuwa pamoja, zilikuwa zimetawanyika na hivyo zilipaswa kukusanywa.
They were scattered. They had to be gathered. And then came the great second awakening.
Kisha ukaja mwamko wa pili mkubwa, na huwa anashangazwa na mpangilio wa Mungu wa muda.
And I just marvel at God's timing. You know, we look at history and we see all these haphazard events, but if you put them all together, it's amazing how it all happened.
Tunapoitazama historia na kuona matukio yote haya ya kutisha, tunashangazwa sana na namna yalivyotokea.
So the history of Christianity, although many of the signatories of the American Constitution were Puritans, there was this enlightenment from the French Revolution and all these mysticism ideas and just plain apostasy and deism, etc.
Kwa hiyo historia ya Ukristo, licha ya kuwa ilijawa na saini ya Wapuritan kwenye katiba ya Marekani, bado kulikuwepo na mawazo yaliyotoka katika mapinduzi ya Ufaransa na mawazo yote ya mafumbo ya kiroho na uasi wa wazi na mengine mengi sana.
So Leonard Woolsey Bacon wrote that the closing years of the 18th century show the lowest low water mark of the lowest ebb tide of spiritual life in the history of the American church.
Kwa hiyo Leonard Beacon aliandika kwamba miaka ya kufunga karne ya 18 inaweka alama ya chini kabisa ya hali ya maisha ya kiroho katika historia ya kanisa la Marekani.
The demoralization of army life, the fury of political factions, the catchpenny materialist morality of Franklin, the philosophical deism of men like Jefferson, the popular rivalry of Thomas Paine, one of the most wicked people on the planet at that time, had wrought together with other untoward influences to bring about a condition of things which to the eye of little faith seemed almost desperate.
Udhoofishwaji wa maisha ya jeshi, ghadhabu za makundi ya kisiasa, fikra za Franklin za kukataa uwepo wa mambo ya kiroho, falsafa za kiungu za Jefferson, kauli maarufu za kibaguzi za Tom Paine, moja ya watu waovu sana juu ya sayari hii katika wakati ule, yalikuwa kwa pamoja yamesababisha ushawishi na kuleta hali ya mambo ambayo kwa jicho lenye imani ndogo yalionekana kukosa kabisa matumaini.
So you had these religious groups, but you also had this climate.
Kwa hiyo kulikuwepo na vikundi hivi vya kidini, lakini yalikuwepo pia makundi ya namna hii.
So we have to gauge the general decline in the public morals in the condition of Yale College.
Kwa hiyo tunapaswa kupima hali ya mmomonyoko wa kimaadili kwa ujumla katika chuo cha Yale wakati wa upatikanaji wa rais mpya. Hii inatoka katika chanzo cha Bible Hub.
This comes from Bible Hub. And the president at Yale College at this time of the awakening was a man by the name of Dwight, president of Yale College.
Na rais wa chuo cha Yale kwa wakati huo wa mwamko mkuu alikuwa akiitwa Dwight, rais wa chuo cha Yale.
And
Na alikabiliana na chuo ambacho kwa wakati huo hakikuwa na heshima kabisa.
he faced a college or a university that was absolutely irreverent. Many rooms, intemperance, profanity, gambling, licentiousness were common.
Ndani ya vyumba vingi kulikuwa na matendo ya ajabu, makufuru, kamari na uzinzi.
I hardly know how I escaped.
Vyote hivi vilikuwa kawaida huko.
That was the day of the infidelity of Thomas Paine's school.
Nilipata ugumu kujua nilivyoepuka. Hizo zilikuwa siku za uovu wa shule ya Tom Paine.
Boys that dressed flax in the barn, as I used to, read Thomas Paine and believed him.
Wavulana walivaa kwa mwonekano mbaya. Kadri nilivyozidi kusoma habari za Tom Paine, niliamini yaliyotokea.
I read and fought him all the way, never had a propensity to infidelity.
Nilisoma na kupambana naye siku zote. Sikuwahi kuwa na mwelekeo wa uovu huo, lakini wanafunzi wengi darasani walikuwa waovu sana na waliitana majina yaliyosadifu tabia zao kama Voltaire na kadhalika.
But most of the class before me were infidels and called each other Voltaire and Rousseau and Lambert and all of these names. This was the climate.
Hiyo ndiyo iliyokuwa hali halisi.
And then Dwight turned Yale into what he called the Little Temple.
Ndipo Timothy Dwight akairudisha Yale katika kitu kilichoitwa hekalu ndogo, na dini ikarudi tena.
And religion came back. So God used a person here and a person there, and this started the Great Awakening from the university.
Kwa hiyo Mungu anamtumia mtu hapa na mtu pale ili warudi katika mwamko mkuu kutoka chuo kikuu.
And then another preacher, the Congregationalist.
Kisha mhubiri mwingine anatokea hapa, na inavutia kwamba alitoka katika kundi ambalo liliamini katika utengano wa serikali na dini.
And it's interesting that he was a Congregationalist. So what did they believe? Church and state? Separate. Charles Finney, he became the father of modern revivalism.
Charles Finney aliitwa kuwa ni baba wa uamsho mpya, na alianza uamsho mkubwa.
And he started the Great Revival.
Na anaonekana yuko makini sana, si ndio?
They look so austere, don't they? Anyway, so he became the father of modern revivalism, and he was a Presbyterian.
Sawa. Kwa hiyo akawa baba wa uamsho mpya, na alikuwa Mpresbiteria.
Now, a Presbyterian is supposed to be what?
Sasa Presbiteria walipaswa kuwa wafuasi wa Calvin, lakini alivurugwa na zile hoja tano za Calvin na akaandika kuhusu utengano wa kanisa na serikali.
A Calvinist. But he got disillusioned with the 5 points of Calvinism, and he had the right concept on separation of church and state. And though coming from a Calvinist background, Finney rejected tenets of the old divinity Calvinism, which he felt was unbiblical and counter to evangelism and Christian mission, and he was the father of the Great Revival.
Akitokea katika chimbuko la wafuasi wa Calvin, Finney alikataa mafundisho ya Calvin kuhusu uungu wa kale ambayo aliyaona kwamba hayaendani kabisa na Biblia na yalipingana na uinjilisti na utume wa Mkristo, na alikuwa baba wa uamsho mkubwa.
So the Second Awakening moved the Congregationalists and the Presbyterians in an Arminian direction.
Kwa hiyo mwamko huu wa pili mkubwa uliwahamisha wanaushirika na Wapresbiteria kuelekea katika mwelekeo wa Arminius.
So they started seeing the character of God in a different way.
Kwa hiyo walianza kuiona tabia ya Mungu katika namna tofauti, na hili ni muhimu zaidi.
And this is very important. You cannot have a church that represents God with a wrong view on the character of God.
Huwezi kuwa na kanisa ambalo linamwakilisha Mungu likiwa na mtazamo potofu juu ya tabia ya Mungu.
It's got to come together.
Lazima yote yaende pamoja. Hatimaye waliungana katika kile kilichojulikana kama muunganiko wa Wakristo, ambao shauku yao ilikuwa kuwa na Biblia pekee na kulifuata fundisho la hali ya wafu.
Eventually, they merged into what was called the Christian Connection. And their desire was to have the Bible alone and to embrace the biblical doctrine of the sleep of the dead. Isn't that fascinating?
Je, hii haivutii?
So these truths were being collected, and God was using people that believed these truths to bring about the Great Awakening.
Kwa hiyo kweli hizi zilikuwa zinakusanywa na Mungu alikuwa anawatumia watu walioziamini kweli hizi ili kuleta mwamko mkuu.
Did they have it all? No, they didn't.
Hawakuwa na kweli zote, lakini walitumia walizokuwa nazo.
But they certainly used what they had. So in March 1835, this comes from Cambridge University Press, Charles Finney told a gathering in New York City, if the church will do all her duty, the millennium may come in this country in 3 years.
Kwa hiyo mwezi wa 3 mwaka 1835, hii inatoka katika gazeti la chuo cha Cambridge, Charles Finney aliwaambia waliokusanyika huko New York kwamba kama kanisa litafanya wajibu wake wote, milenia inaweza kuja ndani ya miaka 3. Kwa hiyo huyu aliamini nini?
So what was he? He was not a premillennialist.
Huyu hakuamini katika milenia baada ya Kristo.
He was a millennialist. He believed in the millennium on earth.
Aliamini katika milenia ambayo itakuwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo teolojia yake kuhusu milenia
So his theology in terms of the millennium was Augustinian, like it was on the mainland.
ilikuwa ile ya Augustine kama ilivyokuwa Ulaya. Kwa hiyo matengenezo ya mwisho lazima yawe na asili sawa na hii.
So the final Reformation must be of a similar nature, obviously.
Hili ni wazi kabisa.
The Elijah message was one of repentance and a call to follow God with a whole heart and to keep his commandments.
Ujumbe wa Eliya ulikuwa wa toba na wito wa kumfuata Mungu kwa moyo wote na kuzishika amri zake.
John the Baptist, the first antitype of Elijah, had come with the same call that the anti-typical Elijah at the end of time must bring, obviously.
Yohana Mbatizaji, kiwakilishi cha kwanza cha Eliya, alikuja na wito huo huo ambao hata Eliya halisi wa siku za mwisho lazima aulete. Hili ni wazi kabisa.
But there were a few things to set right, and this was premillennialism, and the Advent movement arose at the end of the 18th century.
Lakini alikuwepo machache ya kuweka sawa. Huyu alikuwa muumini wa milenia ya duniani, na vuguvugu la Kiadventista likawasili mwishoni mwa karne ya 18.
It was an international movement, and it came at a low tide of human spirituality.
Lilikuwa vuguvugu la kimataifa na lilikuja katika kipindi ambacho hali ya watu ya kiroho ilikuwa chini sana.
And we talked about the French Revolution that had turned men into the image of beasts rather than the image of God.
Na tuliongelea kuhusu mapinduzi ya Ufaransa ambayo yalikuwa yamewageuza watu katika sura ya mnyama badala ya sura ya Mungu. Na katikati ya hili vuguvugu la Miller lilianza.
And in the midst of this, the Millerite movement started. In this awakening.
Katika mwamko huu, na punde likaja wazo jipya ambalo pia lilikuwepo katika mazingira pamoja na mawazo mengine.
And suddenly there was a new idea that was also present in the environment, plus all the other ideas. So the timing was perfect.
Kwa hiyo wakati ulikuwa mkamilifu.
And they preached premillennialism.
Na walihubiri milenia inayoanza baada ya Kristo kuja.
And here is one of those Millerite camp meetings and what they looked like.
Na huo ni moja ya mkutano wa vuguvugu ya Miller na jinsi ambavyo unaonekana inavutia sana.
Fascinating. One of the most prominent preachers heralding the second coming was, of course, William Miller.
Na mmoja wa wahubiri wakubwa aliyehubiri kuhusu marejeo ya Kristo alikuwa ni William Miller.
And he was a totally unexpected individual.
Na alikuwa mtu ambaye hakutarajiwa kabisa.
He was a Mason.
Alikuwa mshirika wa chama cha Freemason kama alivyokuwa Finney, aliyeamua kukataa kuwa huko na kuanza kuhubiri akipinga mafundisho ya chama cha Freemason.
Finney had been a Mason as well. And he rejected Masonry and started preaching against Masonry. Finney, the one who was a Congregationalist.
Finney alikuwa mmoja wa wahubiri wakubwa.
So these people were all steeped in this milieu, but they rejected those things.
Kwa hiyo watu wote hawa walikuwepo katika kipindi hicho, lakini waliyakataa mambo hayo. Na Miller alikuwa mshirika wa Freemason na alikataa kuwa mshirika wa chama hiki.
And Miller was a Mason, and he rejected Masonry. He was also a deist in the beginning, and he was totally confused until he finally said, I'm going to put all of this nonsense aside, and I'm going to see what the Bible says.
Alikuwa pia mfuasi wa fundisho la kukubali uwepo wa Mungu hapo mwanzoni. Kisha akachanganywa na mambo yote haya, hatimaye akasema, nataka ujinga wote huu uwekwe pembeni, kisha nianze kusoma Biblia nione inasema nini.
So in 1816, he became a serious Bible student, allowing nothing but the Bible to be his expositor.
Kwa hiyo mwaka 1816 akaanza kuwa mwanafunzi makini wa Biblia, akakataa chochote zaidi ya Biblia katika ufafanuzi wa mambo mbalimbali.
So like Finney, he renounced his affiliation with the Freemasons, and I've shown this letter in previous lectures, but for the sake of completeness, I'll show it again, where he clearly states that he distances himself from Freemasonry.
Kwa hiyo kama Finney alitangaza kujitoa katika ushirika wa Freemason, na nilionyesha hili katika masomo yaliyopita, lakini kwa ajili ya kulikamilisha hili nitawaonesha tena, ambapo alisema waziwazi mwenyewe kwamba anajiweka mbali na chama cha Freemason.
You know, people will on the web say, oh, the Millerites were initiated by Freemasons.
Najua watu wengi katika tovuti wanaandika kwamba vuguvugu la Miller lilianzishwa na wanachama wa Freemason.
Well, then you might as well say that the Protestant Reformation was initiated by Catholics.
Vema basi watasema pia kwamba vuguvugu la matengenezo ya Protestanti lilianzishwa pia na Wakatoliki. Ndiyo, watu hawa walikuwa hivyo, lakini waliacha kuwa hivyo walipogundua ukweli wa Biblia.
Yes, these people were like that, but they stopped being like that when they discovered what the Bible said. And that's just the way it goes.
Na hivyo ndivyo alivyofanya.
So he says, While thus studying the scripture, I became satisfied if the prophecies which have been fulfilled in the past are any criterion by which to judge of the manner of the fulfillment of those which are future, that the popular views of the spiritual reign of Christ, the temporal millennium before the end of the world, and the Jews' return are not sustained by the Word of God.
Kwa hiyo akasema, Nilipokuwa nikijifunza maandiko niliridhika kama nabii za wakati uliopita zilizotimizwa ni kigezo cha kuamua kwamba na zile za wakati ujao zitatimia, kwamba mtazamo maarufu wa utawala wa Kristo wa kiroho, milenia ya kabla ya mwisho wa dunia na kurejea kwa Wayahudi hayawezeshwi na neno la Mungu.
For I found that all the scriptures on which those favorite theories are based are as clearly expressed as are those that were literally fulfilled at the first advent or at any other period in the past.
Kwa maana nilikuta kwamba maandiko yote ambayo kwayo nadharia zote hizo zimejengwa yanaelezwa kwa uwazi kama hayo ambayo yametimizwa tayari katika ujio wa Yesu wa mara ya kwanza.
I found it plainly taught in the scriptures that Jesus Christ will again descend to this earth, coming in the clouds of heaven, in all the glory of his Father, that at his coming the kingdom and dominion under the whole heaven will be given to him and the saints of the Most High, who will possess it forever and ever and ever.
Niliona kwamba maandiko yanafundisha wazi kuwa Yesu Kristo atakuja katika dunia hii, atakuja katika mawingu ya mbinguni, katika utukufu wote wa Baba yake. Na wakati wa ujio wake ufalme wa mamlaka yote chini ya mbingu yote atakuwa yake na watakatifu wake aliye juu, ambao watamiliki milele na milele zote.
He wasn't the first.
Hakuwa wa kwanza. Hans Hut alikuwa wa kwanza kuamsha wazo hili, na aliteswa kama matokeo yake na kufa kifo cha kikatili sana.
Hans Hut was the one who revived this and was tortured as a result and died a most horrendous death. At his coming, the bodies of the righteous dead will be raised, and all the righteous living will be changed from a corruptible to an incorruptible, from a mortal to an immortal state, and that they will all be caught up together to meet the Lord in the air and will reign with him forever in a regenerated earth.
Wakati wa ujio wake miili ya wenye haki waliokufa itafufuka, na wenye haki wote walio hai watabadilishwa kutoka miili ya kuharibiwa na kupewa isiyoharibika, kutoka hali ya kufa na kupewa kutokufa, na wote watanyakuliwa kumlaki Bwana hewani, nao watatawala naye milele katika dunia itakayofanywa upya.
This is such a biblical teaching.
Hili ni fundisho la kibiblia.
I found that the only millennium taught in the Word of God is the 1,000 years which are to intervene between the first resurrection and that of the rest of the dead, as inculcated in the 20th of Revelation.
Niliona kwamba milenia inayofundishwa ndani ya neno la Mungu ni miaka 1000 ambayo inaingilia katikati ya ufufuo wa kwanza na ule ufufuo wa pili, kama inavyoelezwa katika Ufunuo 20.
So the righteous and the wicked will be here, and when Christ returns, the righteous will be taken to heaven and the wicked will be destroyed.
Kwa hiyo wenye haki na waovu watakuwepo hapa. Na Kristo anapokuja tena, wenye haki watachukuliwa kwenda mbinguni na waovu wataharibiwa.
So it must necessarily follow that the various portions of Scripture that refer to the millennial state must have their fulfillment after the resurrection of all the saints that sleep in Jesus.
Kwa hiyo inapaswa kufuatia kwamba sehemu kadhaa za maandiko zinazorejea hali ya milenia lazima ziwe na utimilifu baada ya ufufuo wa watakatifu waliolala katika Yesu.
I also found that the promises respecting Israel's restoration are applied by the apostle to all who are Christ's, the putting on of Christ constituting them Abraham's seed and heirs according to the promise.
Niliona pia kwamba ahadi za kuirejesha Israeli zinatumika kumaanisha wale wote walio wa Kristo, wale walio wa uzao wa Ibrahimu ndani ya Kristo na warithi sawasawa na ahadi. Huu ni ukweli wa msingi ambao unatokea kuwa wa moto tena katika nyakati tunazoishi leo.
This is a basic truth, which seems to be, again, under tremendous fire in the times that we are living in. So for a long time he gave no public lectures, and then one Sunday in August 1831, he was invited to speak on the subject in the Dresden Baptist Church.
Kwa hiyo kwa muda mrefu hakutoa mahubiri katika mikusanyiko. Ndipo Jumapili moja Agosti 1831 akaalikwa kuongea kuhusu suala hili katika kanisa la Kibaptisti huko Dresden.
And this led to the Great Awakening.
Na hili lilipelekea mwamko mkuu.
And he wrote his first article on the Second Advent for the Vermont Telegraph in 1833.
Na aliandika makala yake ya kwanza katika Telegram ya Vermont kuhusu ujio wa Kristo wa mara ya pili, na makala yake ikatoka mwaka 1833 na masomo yake yakatolewa kwa muundo wa kitabu.
His pamphlet appeared, and in 1836 his lectures were reproduced in book form. So this is how the Millerite movement started.
Kwa hiyo hivi ndivyo vuguvugu la Miller lilivyoanza.
It's amazing that this man reached such a huge proportion of the population, preaching to millions when the population was only 17 million at that time.
Ni ajabu jinsi ambavyo mtu huyu aliufikia umati mkubwa wa watu akiwahubiri mamilioni, wakati idadi ya watu wote wakati huo ilikuwa milioni 17.
So not until the middle of the 17th century did premillennialism gain acceptance in the major Reformation churches.
Kwa hiyo fundisho la milenia ya marejeo lilipata ukubali mpaka ilipofika karne ya 17 katika makanisa makubwa ya matengenezo.
By contrast, the evangelicals on the continent and in England were from the beginning almost all premillennialists.
Lakini kwa makanisa ya Kiinjili Marekani na Uingereza yalikuwa tayari na uelewa wa fundisho hili tangu mwanzo.
And the Waldensians also taught premillennialism.
Na Waldensia pia walifundisha hili.
So it's not a new idea.
Kwa hiyo halikuwa wazo jipya, ni wazo la kibiblia ambalo linaendelea kudidimizwa na kudidimizwa na kudidimizwa.
It's a biblical idea that keeps being suppressed and suppressed and suppressed. So the Lutherans never accepted premillennialism.
Kwa hiyo Walutheri hawakulikubali hili.
They have amillennialism.
Wao walikuwa na fundisho lingine linalodai kwamba hakuna milenia, miaka 1000 ni hadithi za kubuni, kanisa litatawala na hivyo ndivyo ilivyo.
There is no millennium. 1,000 years is a myth. The church will rule, and that's it. Catholics have the same view.
Wakatoliki nao wana mtazamo huo pia, kanisa linaendelea kutawala dunia nzima.
The church is going to rule the whole world. Well, I've got news for them.
Vema, nina habari kwa ajili yao. Katika kutafsiri unabii, William Miller alitumia kanuni ya siku kwa mwaka kama wana matengenezo walivyofanya.
Regarding prophetic interpretation, William Miller applied the day-year principle, as the Reformers had done. And then you know the story of how he calculated that Christ would return around about 1843.
Najua mnajua kisa jinsi alivyokokotoa na kusema kuwa Kristo angerudi mwaka 1843, baadaye wakaboresha na kusema ni mwaka 1844.
Later they modified that to 1844. And another important man, Samuel Snow, was later emphasized the autumnal Jewish seventh month Tishri as the true ending of the prophetic 2,300-year span, and it was to be autumn 1844.
Na mtu mwingine muhimu ni Samuel Snow, ambaye baadaye alisisitiza kwamba kulingana na kalenda ya Kiyahudi miaka 2300 ya kiunabii ingeisha mwezi wa 7 ambao ni majira ya vuli mwaka 1844.
And this message was preached in all the churches.
Na ujumbe huu ulihubiriwa katika makanisa yote.
There was no even a hint of an idea to start a new movement.
Hakukuwa hata na wazo lolote la kuanzisha vuguvugu mpya.
They wanted to awake the various movements in which they were.
Walihitaji kuamsha vuguvugu zilizokuwepo, na wachungaji wote waliozikubali jumbe hizi walizihubiri kote katika makanisa yao.
And all the pastors that embraced these messages were preaching in all of their churches. Now just think of this brilliance.
Sasa fikiria kuhusu uzuri huu.
No new movement here.
Hakuna vuguvugu jipya hapa.
Madhehebu yote hayo yalifunuliwa teolojia hii ya Miller.
All those denominations were exposed to Millerite theology. All of them.
Madhehebu yote. Hakuna kundi lolote lililojitenga na kusema halo, tumeanzisha lingine.
There was no separate entity was saying, hello, we've got it. They were in all those churches and all those groups preaching Millerite theology.
Wote katika makanisa hayo na makundi yote walikuwa wakihubiri teolojia ya Miller.
In the Baptist Church, in the Congregationalists, in the Methodist Church, in all of them.
Kote katika makanisa ya Baptist, wa Methodist na mengine yote ya wakati huo.
And was it well accepted in the beginning?
Na mwanzoni walikubalika sana, watu walifurahia na wengi walishawishika, lakini wengine wakawa bado hawaamini.
People were excited and some were convinced, but the majority said, whoa, whoa, whoa. So what did that lead to?
Kwa hiyo hilo lilipelekea nini?
So the impact of the Millerite movement popularized the controversy between post-millennial theory of world conversion and the doctrine of premillennial advent of Christ.
Matokeo ya vuguvugu la Miller yaliongeza idadi ya watu waliokuwa katika mzozo baina ya nadharia ya milenia duniani na wale waliokuwa na fundisho la milenia na Kristo.
So Charles Finney, comments William McLoughlin, became the champion of the millennial idea, and William Miller, the champion of premillennialism.
Kwa hiyo Charles Finney, kama asemavyo William McLoughlin, alikuwa mwendelezaji wa wazo la milenia ya duniani, na William Miller akawa mwendelezaji wa wazo la milenia na Kristo mbinguni.
So these ideas were preached in all the various churches of North America, because God saw to it that the Millerites came from every denomination.
Kwa hiyo mawazo yote haya yalihubiriwa katika makanisa mbalimbali huko Marekani ya Kaskazini. Na kutokea hapo wafuasi wa Miller wakatokea katika kila dhehebu. Kwa hiyo Wakristo wengi waaminifu walikuwa wanashawishika kwamba Miller alikuwa sahihi na kwamba wazo la Finney halikuwa sahihi.
So a growing number of earnest Christians were convinced from the scripture that Miller was right and that Finney and postmillennialists were wrong. But the great majority of Christians continued to ascribe to what Campbell called the Protestant theory that the 19th century would see the diffusion of Christianity through all nations and leading to the millennial dawn.
Lakini Wakristo wengi waliendelea kuonesha kile ambacho Campbell alikuwa akikiita ya kwamba ni nadharia ya Uprotestanti. Na karne ya 19 ingeshuhudia mwingiliano mkubwa wa Ukristo katika mataifa yote na kupelekea mapambazuko ya milenia. Kwa hiyo walio wengi bado hawakukubali, lakini wachache walikubali.
So the majority didn't accept it, but a minority did. So if the Millerites had not been convinced that they had discovered the exact time of Christ's return, it is possible that despite the mounting controversy, they might have remained scattered through the churches.
Kwa hiyo kama wafuasi wa Miller wasingeshawishiwa kwamba wamegundua muda sahihi wa ujio wa Kristo, inawezekana kuwa licha ya mizozo iliyokuwepo wangeendelea kuwa watu waliotawanyika katika makanisa.
How is God going to collect them?
Mungu anaenda kuwakusanyaje?
And so there came a great disappointment.
Kisha ukafika muda wa kukatishwa tamaa sana.
And what would the great disappointment initiate in the minds of those who weren't enthusiastic about the coming of Christ?
Na huku kukatishwa tamaa kulianzisha nini katika fikra za hawa ambao hawakuwa na shauku ya kumgoja Yesu?
Oh, these people were fools.
Watu hawa ni wajinga sana.
They were fanatics.
Walikuwa washabiki wasio na akili.
So it was easy to reject them.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuwakataa. Na hicho ndicho hasa kilichotokea.
And that's exactly what happened.
Ilikuwa ni kama chujio.
It's like a filter. So the Millerite preachers led to the great Advent Awakening with preachers like Josiah Litch.
Kwa hiyo wahubiri wa vuguvugu la Miller walipelekea mwamko mkubwa wa marejeo pamoja na wahubiri kama Josiah Litch, huyu alikuwa Methodist na alijiunga na vuguvugu la Miller mwaka 1838.
He was a Methodist. And he joined Miller in 1838. Charles Fitch, he was a pastor of the Congregational Church.
Charles Fitch ambaye awali alikuwa katika kanisa la wanaushirika.
Can you see them? All of them there?
Mnaweza kuona wote hawa. Himes alikuwa mchungaji wa kanisa la Kikristo la pili huko Boston.
Himes, he was the pastor of the Second Christian Church of Boston, joining Miller, who eventually preached to large crowds in many cities.
Alijiunga na Miller na baadaye alihubiri mbele ya umati mkubwa katika miji mingi.
Himes started the daily newspaper, The Midnight Cry, and they published 10,000 copies in the beginning, and a million people attended their meetings.
Himes alianzisha gazeti la kila siku liitwalo Kilio cha Usiku wa Manane, na walichapisha nakala 10,000 kwa mwanzoni, na mamilioni ya watu walihudhuria mikutano yao.
And Miller himself preached to some 400 sermons in approximately 500 towns and cities.
Miller mwenyewe alihubiri mahubiri takriban 4,000 katika miji ipatayo 500. Kwa hiyo watu hawa walikuwa muhimu.
So these were the role players. Litch, he was a 19th century physician and a minister for the Methodist Episcopal Church.
Litch alikuwa tabibu wa karne ya 19 na alikuwa pia mchungaji wa kanisa la Methodist.
Himes, as we saw, he also became a Millerite.
Himes, kama tulivyoona, naye pia alijiunga na vuguvugu la Miller.
And Fitch, he was the former pastor of the Congregational Church, and he became a powerful preacher.
Na Fitch alikuwa pia mchungaji katika kanisa lake la awali na akatokea kuwa mhubiri mwenye nguvu sana.
And from a study of 174 Millerites, now this is interesting statistic, lectures, and Dick found that 44.3% of the Millerites were Methodists, the majority.
Katika utafiti wa wahubiri 174 wa vuguvugu la Miller, na hizi ni takwimu za kuvutia sana, E.N. Dick alikuta kwamba asilimia 44.3 walikuwa wa Methodist. Wengi sana.
What had the Methodists discovered?
Hawa Methodist walikuwa wamegundua nini? Walikuwa wameiweka tabia ya Mungu katika mawazo ya wanadamu.
Again, and put into the minds of men? The character of God, right? What else had they discovered?
Jambo lingine lilikuwa lipi walilogundua? Kiasi.
Temperance. All of those things.
Mambo yote hayo.
So the majority were Methodists.
Kwa hiyo wengi walikuwa Methodist. Asilimia 27 walikuwa Baptist.
27% were Baptists. Now remember, the Baptists were largely, what was Spurgeon?
Sasa kumbukeni, wa Baptist walikuwa kundi lipi? Kundi la Spurgeon,
It was a Calvinist.
ambaye alikuwa mfuasi wa Calvin.
So the Calvinistic mindset was in the minority here.
Kwa hiyo fikra za Calvin zilikuwa ndani ya hao wachache.
The Methodist mindset was in the majority.
Fikra za Wamethodisti zilikuwa ndani ya wengi. Asilimia 9 walikuwa wanaushirika.
9% were Congregationalists. Church and state must be separate.
Kanisa na serikali lazima vitengane. Asilimia 8 walikuwa wa muungano wa Kristo.
8% were Christian Connection. That's an interesting one because they believed in soul sleep and all of those issues.
Hili ni kundi la kuvutia kwa sababu waliamini katika kulala kwa roho na mambo yote hayo. Asilimia 7 walikuwa Presbyteria.
7% were Presbyterian. Now the Presbyterians were Calvinists, but remember that Finney had changed his position, so many of the Presbyterians had actually changed their position as well.
Sasa hawa walikuwa wafuasi wa Calvin. Lakini kumbukeni, Finney alikuwa amebadilisha msimamo wake. Kwa hiyo Wapresbiteria wengi walikuwa wamebadili pia msimamo wao.
Sasa chini ya 5% walitoka Anglican, Lutheran na makanisa mengine.
While less than 5% came from the Anglican, Lutheran, and Reformed churches. That's a fascinating history.
Hii ni historia ya kuvutia.
So this is how God collected all the truths, because all of these subgroups had all the truths of the Reformation.
Kwa hiyo hivi ndivyo Mungu alivyokusanya kweli zote hizi, kwa sababu makundi yote haya yalikuwa na kweli zote za matengenezo. Walikuwa na kweli zote ambazo Luther alikuwa amezigundua.
They had all the truths that Luther had discovered. They had all the truths that the others had discovered.
Walikuwa na kweli zote ambazo wengine wote walikuwa wamezigundua, lakini walikuwa na kweli za nyongeza.
But they had all the additional truths.
Kwa hiyo hawa ndio waliokuwa wanahusika katika kuleta matukio ya mwisho.
And so they were the ones that were to bring about this final event. So each of these dedicated evangelical Christians of the Millerite movement brought into the movement their particular biblical insights.
Kwa hiyo kila kundi la Kikristo katika vuguvugu hili la Miller lilileta ukweli wa kibiblia ndani ya vuguvugu hili.
This is fascinating history.
Hii ni historia ya kushangaza.
They believed further that 1844 marked the fulfillment of the longest time prophecy of the Bible, the 2,300 days, signalizing the cleansing, not of the earth or the church, as it had been supposed earlier, but of the heavenly sanctuary.
Waliamini kwamba mwaka 1844 unaweka alama ya utimilifu wa unabii mrefu wa Biblia, siku 2300 zilizomaanisha utakaswaji sio wa dunia wala kanisa kama ilivyojulikana hapo awali, bali utakaswaji wa hekalu la mbinguni. Sasa walipokuwa bado hawana wazo hili, hii ilipelekea kukatishwa tamaa sana.
Now, when they didn't have this idea yet, it led to the great disappointment. Christ didn't come.
Kristo hakuja, dunia haikuwa hekalu, lakini hawakulijua hilo.
The earth wasn't a sanctuary, but they didn't know that.
Kwa hiyo walikata tamaa sana.
So there was this great disappointment. And what else happened? Well, they got into conflict with the churches that they were in.
Sasa ni kipi kilichotokea? Waliingia katika mgogoro na makanisa yao.
So clearly the time and the circumstances had arrived in the purposes of the all-seeing God for the great Advent Awakening, which was to declare that the millennium dream was a mirage and that only the miraculous second coming of Christ would save the world from despair and inaugurate the glorious reign of God beyond history.
Kwa hiyo muda sahihi na mazingira vilikuwa vimefika katika makusudi ya wote kumwona Mungu kwa ajili ya mwamko mkuu wa marejeo, ambao ungeelezea kwamba ndoto ya milenia ilikuwa ya uongo na kwamba ujio wa Kristo mara ya pili ndio pekee ungeuokoa ulimwengu kutoka katika hali ya huzuni na kuzindua utawala wa Mungu wa utukufu kando ya historia.
And the spearhead of the Advent Awakening was the powerful preaching of the Baptist William Miller, so writes Emerson in his Reformation and the Advent Movement.
Na waongozaji wa mwamko huu wa marejeo walikuwa wahubiri wenye nguvu sana wa Kibaptisti William Miller na wenzake. Haya yanatoka katika kitabu cha Emerson, Matengenezo na Vuguvugu la Marejeo.
As the Millerite movement gained momentum and grew in numbers, there were clashes between the Millerites and the established denominations.
Kadri vuguvugu la Miller lilivyoongezeka na kukua kwa idadi, kulitokea misuguano kati ya wafuasi wa Miller na madhehebu mengine.
And here's another step now.
Kwa hiyo hapa kuna hatua nyingine sasa.
This is an important one.
Hii ni ya muhimu zaidi.
So they started clashing.
Kwa hiyo walianza kusuguana. Kila upande ulianza kukosa uvumilivu wa mawazo ya upande mwingine, na makanisa mengi yalianza kufunga milango yao kwa wahubiri wa vuguvugu la Miller na ujumbe wao.
Each party became more and more intolerant of the views of the other, and many churches began to close the doors to the Millerite preachers. And these churches also looked to discipline those of their members who embraced Millerite teaching.
Makanisa haya pia yalifikiri kuwachukulia hatua za kinidhamu waumini ambao walikubaliana na mahubiri hayo.
And by the summer of 1843, the relationship between the Millerite Adventists and the established Protestant denominations was very tense indeed.
Kufikia kiangazi cha mwaka 1843, mahusiano baina ya wanamarejeo wa vuguvugu la Miller na madhehebu ya Kiprotestanti yalikuwa mabaya.
And many Adventists wondered if they should withdraw from their denomination.
Na wanamarejeo wengi walijiuliza kama wanapaswa kujiondoa katika madhehebu yao, lakini tangazo lilikuja kutoka katika gazeti la Alama za Nyakati na kuwatia moyo kuendelea kubaki humo.
But then an announcement in the Signs of the Time encouraged them to stay put. They were also encouraged to share their faith amongst those they were associated with.
Walitiwa moyo pia kushiriki imani yao miongoni mwa hao waliokuwa nao.
So what was God doing?
Kwa hiyo Mungu alifanya nini? Aliyafanya madhehebu yote yakutane na hiyo mitazamo hata kwa mateso.
Exposing all those denominations to those views, even under persecution, making it prominent through controversy.
Akaifanya hiyo maarufu kupitia mzozo huu.
How do you make something prominent?
Unafanyaje kitu kiwe maarufu? Ni wakati gani ambapo tunafikia hatua ya kuanza kusoma na kujifunza jambo kwa bidii?
How are we brought to a point where we start studying something diligently? When controversy arises.
Ni pale mzozo unapoinuka. Mizozo sio mibaya siku zote.
Controversy is not always bad. So while the Signs of the Times was encouraging people to stay, this is what Fitch started to preach.
Kwa hiyo alama za nyakati ziliwatia moyo kubakia humo, na hiki ndicho Fitch alianza kuhubiri.
And he was one of the most popular Millerite preachers of them all.
Na alikuwa mmoja wa wahubiri maarufu sana wa vuguvugu hilo la Miller.
There's no Adventist here.
Hapa hakuna Waadventista wa Sabato.
There's no Adventist, they don't exist yet.
Hakuna Waadventista wa Sabato kipindi hiki. Fitch alisema wahubiri wengi wa vuguvugu la Miller walikuwa wanatangaza ujumbe wa Ufunuo 18.
Arguably the most beloved of all the Millerite preachers was promulgating the message of Revelation 18. This is interesting.
Hii inavutia sana.
In which an angelic messenger proclaims the fall of Babylon and calls people to come out of her.
Ambapo ujumbe wa malaika unatangaza kuanguka kwa Babeli na kuwaita watu watoke kwake.
Fitch identified Babylon as the entire Christian world who refused to accept the nearness of the second advent.
Fitch alielezea Babeli kama ulimwengu mzima wa Kikristo ambao umekataa kuupokea ujumbe wa marejeo ya Kristo ulio karibu.
So the story of who Babylon is, the entire Christian world, that was in the mind of Fitch.
Kwa hiyo hoja ya Babeli ni nani? Ni ulimwengu wote wa Kikristo. Hilo lilikuwa katika fikra za Fitch.
Well, Babylon is actually bigger than just the entire Christian world, but that's quite a discovery on his behalf.
Vema, Babeli ni kubwa kuliko ulimwengu wa Kikristo, lakini huo ulikuwa ugunduzi mkubwa kwa wakati wake.
So he calls for the separation, and it was greeted coolly by most Millerite leaders, but some, like Storrs and Marsh, embraced it heartily.
Kwa hiyo anawaita wajitenge. Na ujumbe huo ulipokelewa kinyonge na viongozi wengi wa vuguvugu hili, lakini wengine kama George na Marsh walilipokea kwa moyo.
And he warned Adventists separated from their old churches to be careful that they did not manufacture a new church, because in his mind, any movement that was organized by man's invention would become Babylon the moment it was organized.
Na aliwaonya wanamarejeo waliokuwa wamejitenga kutoka katika madhehebu yao kuwa waangalifu wasije kuanzisha kanisa lingine, kwa sababu ndani ya akili zake kanisa lolote ambalo lingeanzishwa kwa mavumbuzi ya mwanadamu lingekuwa Babeli muda huo huo ambao lingeanzishwa.
But the churches eventually threw them out.
Lakini makanisa hayo hatimaye yaliwafukuza. Kwa hiyo hawakuwa na uchaguzi mwingine.
And then they had no choice.
And then came the great disappointment.
Ndipo likaja tukio lingine la kukatisha sana tamaa.
And this all happened before 1844.
Na haya yote yalitokea kabla ya mwaka 1844.
So later, when Miller's own Low Hampton Baptist congregation expelled him, they threw him out.
Kwa hiyo baadaye kanisa la Miller la Kibaptisti la Hampton lilipomfukuza yeye na wafuasi wake, alikubaliana na maamuzi yao bila uchungu wowote wala visasi, lakini alionyesha huzuni ya dhati kwa uamuzi huo.
He accepted the action without bitterness or resentment, but showed genuine sadness at the decision. So the deterioration of the relationship between the Millerite movement and the established churches may account for the derogatory and somewhat cruel jibes that were aimed at the Millerites by means of personal mocking or cartoons which appeared in the press.
Kwa hiyo kuharibika kwa mahusiano kati ya wafuasi wa Miller na makanisa yao kulipelekea kukoseana heshima kati yao na kuwepo kwa vitendo vya kikatili vilivyolengwa kwa wafuasi wa Miller, kwa sababu waliwadhihaki waziwazi na kuwatengenezea vinyago vilivyokuwa vinawekwa maeneo ya wazi. Wakati wowote ukweli unapokusanywa, lazima kuwepo kwa mateso.
Whenever truths are gathered, there's persecution.
Ni moja ya mambo yasiyokwepeka, lazima yatokee.
It's just one of those patterns. It's what happens.
Na kama yasipotokea, pengine hauna ukweli wowote.
And if it doesn't happen, you're probably not with the truth. So at a communion service in the winter of 1843, there's no Adventist on the planet.
Katika huduma ya ushirika mwaka 1843, hakuna Waadventista wa Sabato wakati huo.
A visiting minister, a circuit rider, Frederick Wheeler, spoke on the commandments of God.
Mchungaji mgeni aliyeitwa Frederick Wheeler aliongea kuhusu amri za Mungu. Na kwa hiyo hapa kuna mfuasi wa Miller akiongelea amri za Mungu.
So here is one of the Millerites preaching on the commandments of God, declaring that all should be ready to obey God and keep his commandments in all things.
Akatangaza kwamba wote wanapaswa kuwa tayari kumtii Mungu na kuzishika amri zake katika mambo yote.
And when he called on Rachel Oakes shortly afterwards, she pointed out to him that while his presentation of the law of God as the standard of Christian living was admirable, he could not command all the commandments to his hearers while overlooking the fourth commandment,
Na alipoitwa na Rachel Oakes muda mfupi baadaye, Rachel alimwambia kuwa ni kweli hubiri lake kuhusu sheria ya Mungu kama kiwango cha maisha ya Mkristo lilikuwa zuri. Hata hivyo asingeweza kuagiza amri zote kwa wasikilizaji wake wakati akiipuzia amri ya nne isemayo wazi kwamba siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
which expressly declared the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. So what was Rachel, remember?
Na mnakumbuka Rachel alikuwa nani?
A seventh-day Baptist.
Alikuwa Mbaptisti wa siku ya saba.
After careful study, Wheeler accepted the Sabbath message and began to keep the Sabbath in March 1844.
Baada ya kujifunza kwa umakini, Wheeler aliukubali ujumbe wa Sabato na kuanza kuitunza Sabato mnamo mwaka 1844 mwezi wa tatu.
Fascinating.
Ajabu sana.
God is gathering the truths.
Mungu anaukusanya ukweli wake.
But in 1844, some 15 to 18 members of the church embraced the message, and the first company of Sabbatarian Adventists in America came into being.
Lakini mwaka 1844 baadhi ya waumini 15 mpaka 18 wa kanisa waliupokea ujumbe, na kundi la kwanza la Waadventista watunza Sabato nchini Marekani lilianza.
And either through the witness of Frederick Wheeler or Rachel Oakes, Thomas Preble, formerly a Free Will Baptist and now the Adventist minister in a nearby church in Ware, became a Sabbath keeper.
Na kupitia ushuhuda wa Frederick Wheeler au wa Rachel Oakes, Thomas Preble ambaye awali alikuwa Mbaptisti, sasa akawa mchungaji wa Kiadventista katika kanisa la Ware Mashariki, akawa mtunza Sabato.
And following this, in February 28, 1845, he wrote the first article about the seventh-day Sabbath to appear in an Adventist periodical.
Kufuatia tukio hili, Februari 28 mwaka 1845 aliandika makala ya kwanza kuhusu Sabato ya siku ya saba. Makala hiyo ikatokea katika gazeti la Kiadventista.
So this is after the disappointment.
Kwa hiyo hii ni baada ya kule kukatishwa tamaa, na hawa ni wale walioshawishiwa kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana, kwa sababu kweli zote hizi zisingeweza kuanguka kutoka angani.
Those that are absolutely convinced that there was something that they were missing, because all of these momentous truths couldn't just have fallen from the sky. And so this article that Preble wrote on the Sabbath started to influence Joseph Bates.
Kwa hiyo makala hii ambayo Preble aliandika kuhusu Sabato ilianza kumshawishi Joseph Bates.
He got hold of this.
Aliisoma yote. Na Joseph Bates ndiye aliyeanza kuandika kuhusu Sabato ya siku ya saba kama ishara ya milele, ushuhuda wa wazi dhidi ya mamlaka inayopinga Ukristo ambayo ilikuwa imeazimu kubadili majira na sheria.
And Joseph Bates is the one that started writing on the seventh-day Sabbath, a perpetual sign, a visible witness against the anti-Christian power that had brought to change times and laws. So here, this whole doctrine that the reformers had had about Rome is now being linked to Sabbath keeping, and these ideas are coming together.
Kwa hiyo hapa sasa fundisho zima ambalo wana matengenezo walikuwa nalo kuhusu Roma linahusianishwa na utunzaji wa Sabato, na mawazo yote haya yakaja pamoja.
So after the great disappointment between April and September 1848, they held a series of meetings where the five pillars were established during this, what was called the Sabbath Conferences.
Kwa hiyo baada ya tukio la kukatisha tamaa kati ya Aprili na Septemba mwaka 1848 walikuwa na mfululizo wa vikao ambapo nguzo tano zilianzishwa wakati huu wa mikutano iliyoitwa mikutano ya Sabato. Na nguzo hizi zilikuwa zifuatazo.
And these were the sanctuary, and we'll come to that, how that was discovered in a moment.
Moja, patakatifu. Tutalijadili hili baadaye jinsi lilivyogundulika wakati huo.
The doctrine of the Second Advent, this had been preached for many, many eons.
Fundisho la pili ni fundisho la marejeo ya pili ya Kristo. Hili lilikuwa limehubiriwa kwa miaka mingi.
The Sabbath, the state of the dead, the spirit of prophecy, and one of them that was added was the health message, and became the right arm of the gospel.
Lingine lilikuwa Sabato, hali ya wafu, roho ya unabii na ujumbe wa afya uliongezwa pia. Hatimaye ukawa mkono wa kuume wa Injili.
Now, here is an article which is not an Adventist source, and I like to use those sources to show what these people are saying.
Sasa hapa kuna makala ambayo sio ya chanzo cha Kiadventista, lakini nitaitumia kuonesha ambacho watu hawa walikuwa wanasema. Na nilishangazwa na usahihi waliokuwa nao.
And I was surprised to see how nice and accurate they were. So the five beliefs that set Seventh-day Adventists apart from other Protestant Christians.
Imani tano ambazo ziliwaweka Waadventista wa Sabato mbali na Wakristo wengine wa Kiprotestanti.
Seventh-day Adventism follows most of the beliefs of conventional conservative Christianity.
Waadventista wa Sabato wanafuata imani za Ukristo wenye msimamo mkali.
Interesting.
Inavutia sana.
Including creation in 6 days, original sin, the virgin birth of Jesus Christ, and the existence of Satan, just to name a few.
Zikiwemo za uumbaji wa siku sita, asili ya dhambi, kuzaliwa kwa Yesu Kristo na uwepo wa shetani na mengine mengi.
Na hizi ni baadhi ya hizo imani zinazowafanya Waadventista wa Sabato kuwa mbali na Wakristo wengine wa Kiprotestanti.
And here are some of the beliefs that set SDAs apart from other Protestant Christians.
Ya kwanza ni nadharia za Ellen White.
Number one, Ellen White theory. Ellen White is recognized by the Seventh-day Adventist Church as having received the gift of prophecy as outlined in Ephesians 4 and 1 Corinthians 12.
Ellen White anatambuliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kama mtu aliyepokea karama ya unabii kama ilivyobainishwa katika Waefeso 4 na Wakorinto wa kwanza 12. Kanisa linaziona kazi zilizoandikwa na Ellen White kama chanzo endelevu na chenye mamlaka ya ukweli yanayolipatia kanisa faraja, uongozi, mafundisho na maonyo kulingana na imani za msingi kama zilivyoorodheshwa katika mwongozo wa kanisa.
SDA sees the writing or the written works of Ellen White as a continuing and authoritative source of truth, which provide for the church comfort, guidance, instruction, and correction according to the fundamental beliefs as listed in Adventist.org. Any problem with that?
Kuna tatizo lolote hapo?
Nope.
Hapana. Namba 2, ufufuo.
Number two, resurrection. SDA believes when a person dies, they remain unconscious until they are resurrected.
Waadventista wa Sabato wanaamini kwamba mtu anapokufa anabaki bila ufahamu wowote mpaka siku ya ufufuo.
Investigative judgment.
Jambo la tatu, hukumu ya upelelezi.
SDAs believe in salvation by faith in Christ alone.
Waadventista wanaamini kwamba wokovu ni kwa imani katika Kristo pekee na matendo mema ni ushahidi wa imani hiyo.
Good works are seen as evidence of that faith. Anything wrong?
Kuna tatizo lolote hapa? Hapana.
The investigative or pre-Advent judgment, which takes place in heaven before the return of Jesus, reveals to heavenly intelligences who amongst the dead are asleep in Jesus and will have a part in the first resurrection, and who amongst the living are abiding in Christ and are ready for translation.
Hukumu hii ya upelelezi inayofanyika mbinguni kabla ya kurudi kwa Yesu inadhihirisha mbele ya viumbe wa mbinguni kwamba waliolala katika Kristo watakuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza, na wale walio hai walio ndani ya Kristo watakuwa tayari kwa kubadilishwa.
This judgment indicates the justice of God in saving those who believe in Jesus.
Hukumu hii inaonyesha haki ya Mungu katika kuwaokoa hao wanaomwamini Yesu.
I couldn't have done it better myself.
Nisingeweza kufanya vizuri mimi mwenyewe. Jambo la nne ni ujio wa Kristo mara ya pili.
Second coming. SDAs believe that the second coming of Christ is near and believers should be ready for it at all times.
Waadventista wa Sabato wanaamini kwamba ujio wa Kristo mara ya pili uko karibu na waumini wanapaswa kuwa tayari wakati wote.
When Christ does come, the righteous Christians who have previously died will be resurrected at that time and taken to heaven.
Kristo anapokuja, Wakristo wenye haki waliokufa watafufuliwa wakati huo na kuchukuliwa kwenda mbinguni.
For the following 1,000 years, only Satan and his fallen angels will be living on the earth.
Kwa miaka 1000 ni shetani na malaika zake pekee watakaokuwa wanaishi duniani.
The second resurrection will occur at the end of that period, and at that time, Satan and his evil angels, as well as the wicked, will be destroyed.
Ufufuo wa pili utatokea baada ya miaka 1000 na wakati huo shetani na malaika zake waovu pamoja na wadhambi wote wataharibiwa.
Pretty good, eh?
Nzuri sana hii. Mtindo wa maisha.
Lifestyle. When it comes to lifestyle, Seventh-day Adventists hold the belief that the human body is the temple of God and thus should be cared for properly.
Katika hili la mtindo wa maisha, Waadventista wa Sabato wanashikilia fundisho kwamba mwili wa mwanadamu ni hekalu la Mungu, kwa hiyo unapaswa kutunzwa kwa uangalifu.
Because of this, they abstain from harmful substances, alcohol, tobacco.
Na kwa sababu hii Waadventista wanajiepusha katika vitu vya kudhuru kama pombe na tumbaku.
So, this is basically what came out.
Kwa hiyo, kimsingi haya ndiyo yaliyokuja.
What was new?
Lipi lililokuwa jipya?
Only the sanctuary.
Fundisho la patakatifu.
That's it.
Ni hilo tu, na tutaliongelea baadaye kidogo.
So we'll come to that in a moment. So what sets the remnant apart from any other religious movement?
Kwa hiyo kitu gani kinachowatenga wana masalio mbali na vuguvugu zote za kidini?
What are the attributes of the remnant?
Zipi ni sifa za masalio? Nuru kubwa zaidi.
More light. That's it.
Hivyo ndivyo ilivyo, nuru kubwa zaidi.
More light.
Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
But the path of the just is as the shining light that shineth more and more unto a perfect day. There must come a perfect day.
Lazima mchana mkamilifu uje.
Philippians 1:9, and this I pray, that your love may abound yet more and more in the knowledge and in all judgment.
Wafilipi 1:9, na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Furthermore, 1 Thessalonians, we beseech you, brethren, and exhort you by the Lord Jesus, that you have received of us how you ought to walk and to please God, so you would abound more and more.
Wathesalonike wa kwanza 4 aya ya kwanza. Iliyobaki ndugu, tunawasihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi zaidi.
How could more and more happen if it was ensconced with less and less?
Itapataje kuzidi zaidi na zaidi kama ilikuwa imetawanyika kidogo kidogo?
It had to become separate.
Ilikuwa ni lazima ijitenge.
Now the sanctuary.
Sasa patakatifu.
Where does this idea come from?
Wazo hili lilitoka wapi?
Well, the sanctuary and the Sabbath, it was while former Methodist Hiram Edson and some of the fellow Adventists were looking for an understanding of the true significance of that date, 1844.
Patakatifu na Sabato. Ilikuwa wakati Hiram Edson, ambaye awali alikuwa Methodist, na baadhi ya wenzake wa Adventista walipokuwa wakitafuta kuelewa umuhimu hasa wa tarehe ya mwaka 1844,
And they were so dejected and they were so sad.
na walikuwa wamekataliwa na wakiwa na huzuni sana, na alikuwa akitembea shambani mwake, ndiyo sababu tumeweka picha hiyo hapo nyuma.
And he was walking on his farm through the field. That's why we have this picture in the background over there. And suddenly he stopped.
Na ghafla akasimama,
And it suddenly struck him like a thunderbolt.
na kitu kikampiga kama ngurumo ya radi.
The sanctuary.
Patakatifu.
The Bible was so full of the sanctuary.
Biblia ilikuwa imejaa fundisho la patakatifu, na kulikuwa na hekalu mbinguni.
And there was a sanctuary in heaven.
Na aligundua wazo hili kwamba kuna hekalu mbinguni.
And he discovered this concept that there is a sanctuary in heaven.
Na kitabu cha Waebrania ghafla kikawa alama ya nuru.
And the book of Hebrews suddenly became a beacon of light. And he ran back and explained to his family, here, look in the Hebrews, there's a sanctuary in heaven not built by human hands, where the high priest is officiating.
Akarudi haraka kuielezea familia yake. Hebu njooni hapa, tazameni katika Waebrania kuna hekalu mbinguni ambalo halikujengwa kwa mikono ya mwanadamu, na humo kuhani mkuu anaendelea kufanya kazi.
And the idea of when the high priest went into the holy and when he went into the most holy and all of these ideas.
Na mawazo haya ya lini kuhani mkuu aliingia katika patakatifu na patakatifu mno, na mawazo yote haya, ni wazi kwamba kuna kitu kilitokea.
And obviously something happened. The sanctuary was cleansed.
Patakatifu palitakaswa. Hilo linamaanisha nini?
What does that mean? And it started dawning on them that the typical feasts were actually an enactment of the plan of salvation.
Wakaanza kujifunza kuhusu zile sikukuu, kumbe zilikuwa zinatekeleza mpango wa wokovu.
Now this doctrine sets Adventists apart from all other denominations.
Sasa fundisho hili liliwaweka Waadventista mbali na madhehebu mengine yote.
So here is the Hiram Edson farm, and that is the exact barn.
Kwa hiyo hili ni shamba la Hiram Edson, na hilo ni gara lake halisi, ni gara halisi wala sio mfano wake,
It's not a replica, it's the exact barn that was rebuilt, taken apart piece by piece and reestablished here on his farm.
ambalo lilijengwa upya na walitumia vipande hivyo hivyo vya hilo jengo na kuliboresha tena hapo shambani. Na humo ndimo walimokaa
And this is where they sat in that building and contemplated all of these ideas.
na kutafakari mawazo yote haya.
And you know, I'm always surprised when
Na mnajua, mara nyingi huwa nashangaa ninapoona Wakristo wengine Na najiuliza mwenyewe kwamba inawezekanaje Mungu aweke mkono wake katika fundisho hili
And I asked myself, how is it possible that God had kept his hand over that doctrine for all those hundreds and thousands of years?
kwa mamia yote ya miaka.
He kept his hand over.
Aliweka mkono wake.
How much of the Old Testament, of the first 5 books of the Bible, are concerned with the sanctuary?
Ni vitabu vingapi vya Agano la Kale kati ya vile vitano vya kwanza vinavyohusiana na patakatifu?
All of it.
Vyote vitano.
No matter where you read, you come to the sanctuary.
Kitabu chochote unachosoma unakuja kwenye fundisho la patakatifu na sikukuu zote hizo.
The sanctuary. And all of those feasts.
Na watu walisoma na kusema hii inachosha.
And people read it and they say, this is boring. You know, this is what you're going to do.
Ndiyo, hivi ndivyo utakavyofanya, utajenga hekalu hivi na vile.
This is what you're going to do. It's got to be constructed like this and this and that.
Kuna maelezo mengi ya kutosha kuhusu hekalu.
There's such a detail on the sanctuary. And then all of a sudden, Christianity comes and it's gone.
Halafu ghafla Wakristo wakaingia na kusema la, hakuna kitu.
Nothing.
Hakuna kitu.
Nothing.
Hakuna kitu. Na hapa mwishoni kabisa
And here, right at the end, there's a resurrection of this idea of the sanctuary.
kuna ufufuo wa hili wazo la patakatifu.
And the whole idea of what happened in the sanctuary and how it took place and what its effect was.
Na wazo hili zima la kile kilichotokea humo ndani ya hekalu na jinsi lilivyofanyika na matokeo yake yalivyokuwa.
And when Bates was visiting Edson in 1846 to talk over their mutual interests and to bring the importance of the Sabbath to his attention, it dawned upon him that the law of God enshrining the Sabbath was set in the most holy place of the heavenly sanctuary.
Na wakati Bates alipomtembelea Edison mwaka 1846 kuongelea juu ya masuala kadhaa na kuleta umuhimu wa Sabato kwa umakini wake, aliangaziwa nuru kuhusu Sabato kwamba ilikuwa imewekwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno ndani ya hekalu la mbinguni. Kwa hiyo Sabato, wakati hili likiwa linaendelea, ilikuwa imetambulishwa katika wazo la patakatifu.
So the Sabbath, while this was going on, was introduced into the sanctuary concept.
Ajabu sana.
Amazing.
Na katika siku za Israeli kulikuwepo na kiwakilishi cha hekalu lililosimama kama kipimo cha hukumu ya mwisho.
And it had been the symbolic sanctuary in the days of Israel as the standard of the final judgment. And Edson saw the clear link between the law and the Sabbath and the cleansing of the sanctuary.
Na Edison aliona kwa uwazi uhusiano uliopo kati ya Sabato na kutakaswa kwa patakatifu.
He could not restrain himself from declaring, that is light and truth.
Hakujizuia katika kutangaza kwamba hii ni nuru ya kweli.
The seventh day is the Sabbath, and I am with you to keep it.
Siku ya saba ni Sabato, na mimi niko pamoja nanyi kuitunza.
So the connection was made between the Sabbath message and the sanctuary message, from which that time forward was increasingly and inseparably associated.
Kwa hiyo uhusiano ulifanywa kati ya ujumbe wa Sabato na ujumbe wa patakatifu, na kuanzia wakati huo jumbe hizi zilizidi kushikamana.
If there's one doctrine that is attacked more than any other, isn't it the sanctuary doctrine?
Kama kuna fundisho linaloshambuliwa sana kuliko mengine, je, sio fundisho la patakatifu?
What about the doctrine of the investigative judgment?
Vipi kuhusu fundisho la hukumu ya upelelezi? Je, hili nalo haliko katika mashambulizi?
Isn't that under attack? Don't people say that is a ridiculous doctrine?
Je, watu hawasemi kwamba ni fundisho la kijinga? Sijui hata wanawezaje kusema maneno hayo.
I cannot even comprehend why they would say something like that. And why even amongst Adventists there should be an argument.
Na kwa nini hata miongoni mwa Waadventista wa Sabato uwepo mjadala kama huu?
And even amongst Adventists, some people would say that Jesus, when he went up on high after the resurrection, went into the most holy.
Na hata miongoni mwa Waadventista baadhi wanasema kwamba Yesu alipopaa kwenda mbinguni baada ya ufufuo, alienda katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno.
And the Bibles seem to be changed so that it reflects the idea that he went into the most holy.
Na wanajaribu kuibadili Biblia ili kwamba iweze kuendana na wazo lao hilo ya kwamba aliingia katika chumba cha patakatifu mno.
And some of our theologians have been debating this issue forever and ever, it seems, and still don't come to one accord.
Na hata baadhi ya wanatiolojia wetu wamekuwa wakifanya mjadala kuhusu jambo hilo milele na milele, na inaonekana bado hawajafikiana kabisa.
How ridiculous!
Hilo sio sahihi.
Well, if he went into the most holy and the earthly is a type of the heavenly, when did he then officiate in the holy?
Vema, kama aliingia katika patakatifu mno na hekalu la duniani lilikuwa mfano wa lile la mbinguni, ni lini sasa alipofanya kazi katika chumba cha kwanza cha patakatifu? Kama alifikia katika chumba cha pili cha patakatifu mno punde baada ya ufufuo, ni lini alifanya kazi katika chumba cha kwanza?
If he went into the most holy at the resurrection, when did he officiate in the holy? Well, the only other time he could have done it then was before he came to this earth, right?
Vema, muda pekee ambao angeweza kufanya hilo ulikuwa ule wa kabla ya kuja duniani, si ndivyo? Vema, lakini kwa damu ipi sasa?
Well, with what blood?
Kwa sababu Biblia inasema kwamba sio kwa damu ya wanyama wala ya mbuzi wala kondoo
Because it says in the Bible, not with the blood of, yes, of slaughtered animals, of goats and sheep did he enter into the sanctuary above, but with his own blood.
aliyoingia nayo ndani ya hekalu, bali kwa damu yake mwenyewe.
So if he entered in with his own blood, then the only place he could have entered into, if the earthly is a copy of the heavenly, is into the holy.
Kwa hiyo kama aliingia kwa damu yake mwenyewe, basi sehemu pekee ambayo angefikia baada ya kutoka duniani ni patakatifu, kama hekalu la duniani lilivyokuwa.
Well, then there must be a time when he goes from the holy to the most holy.
Vema, sasa lazima uwepo wakati ambao alitoka katika chumba cha patakatifu kwenda patakatifu pa patakatifu mno.
Isn't that correct? So when would he go into the most holy?
Kwa hiyo ni lini ambapo angeenda katika chumba cha patakatifu mno?
Well, when the sanctuary was cleansed. And the only verses that we have come from Daniel, the 2,300-day prophecy.
Vema, ni wakati palipotakaswa. Na aya pekee tulionayo inatoka katika Danieli, unabii wa siku 2300.
So obviously, there must have been a movement from there to the most holy in order to bring about the investigative judgment.
Kwa hiyo ni wazi kwamba lazima kuwe na tukio la kuhama kuelekea patakatifu mno ili kuanzisha hukumu ya upelelezi.
And now people say investigative judgment?
Na sasa watu wanasema hukumu ya upelelezi?
There's no such thing as an investigative judgment.
Hakuna kitu kinachoitwa hukumu ya upelelezi.
But when the Lord comes, he separates the sheep from the goat, the good fish from the bad.
Bali wakati Bwana ajapo, atatenganisha kondoo na mbuzi, wazuri na wabaya, waovu wataharibiwa, wenye haki wanachukuliwa kwenda mbinguni bila hukumu.
The wicked are destroyed, the righteous are taken to heaven without a judgment. Is that possible?
Je, hilo linawezekana? Kwa kweli haliwezekani.
Of course not. Of course there had to be a judgment.
Lazima hukumu iwepo.
Now, if he's going to do it when he comes, when would that judgment have to take place?
Sasa kama atalifanya hilo ajapo, hukumu inapaswa kufanyika lini? Kabla hajaja.
Before he comes. And what do you call that?
Na hiyo unahitaje?
A pre-advent judgment.
Hukumu kabla ya marejeo ya Kristo.
What is illogical about that, that people should make such a fuss about that?
Kuna jambo gani hapa lisiloeleweka kiasi kwamba watu wanakuwa na hisia kali kuhusu hilo?
Study the scriptures.
Someni maandiko.
It's not complicated.
Halina ugumu wowote hili. Mungu alitupatia muundo ili tuweze kuyaelewa mambo haya,
God gave us a model so that we could understand these things, so that we shouldn't become confused.
ili tusije tukapata mkanganyiko.
So after the disappointment, when light was given on the sanctuary question, the Sabbath truth and the three angels' messages of Revelation 14, the cities of the east were given to the light of present truth.
Kwa hiyo baada ya kukatishwa tamaa wakati nuru ilipotolewa juu ya Sabato, ukweli wa Sabato na jumbe za malaika watatu katika Ufunuo 14, miji ya mashariki ilipewa ukweli wa leo na jumbe za malaika watatu zilipelekwa kutoka jiji hadi jiji, mji hadi mji, na nuru iliangaza njia ya waumini waliotawanyika.
And the third angel's message was carried from city to city, from town to town, and light shone on the pathway of the scattered believers. And all the truths had been gathered.
Na kweli zote hizi zilikuwa zimekusanywa. Kwa hiyo mpango mkubwa wa ukombozi kama ulivyofunuliwa katika kazi ya mwisho ya siku za mwisho unapaswa kuchunguzwa kwa ukaribu.
So the great plan of redemption, as revealed in the closing work of these last days, should receive close examination. We are admonished in Testimonies, Volume 5.
Tumeshauriwa katika Shuhuda za Kanisa gombo la 5.
The scenes connected with the sanctuary above should make such an impression upon the minds and hearts of all that they may be able to impress others.
Matukio yanayoambatana na patakatifu pa mbinguni yanapaswa kuleta mvuto mkubwa katika akili na mioyo ya wote ili waweze kuwavutia wengine na wengine. Wote wanapaswa kuwa na akili kuhusiana na kazi hii ya upatanisho ambayo inaendelea katika hekalu la mbinguni.
All need to become more intelligent in regard to the work of the atonement, which is going on in the sanctuary above. When this grand truth is seen and understood, those who hold it will work in harmony with Christ to prepare a people to stand in the great day of God, and their efforts will be successful.
Wakati ukweli huu mkubwa utakapoonekana na kueleweka, wale watakaoshikilia watafanya kazi kwa umoja na Kristo, kuandaa watu kusimama katika siku ile kuu ya Mungu ya mwisho, na juhudi zao zitafanikiwa.
May the Lord prevent us from shelving this key doctrine that is a specific Seventh-day Adventist doctrine.
Hebu Bwana atuepushe na hatari hii ya kulipinga fundisho hili muhimu ambalo ni fundisho mahususi kwa Waadventista wa Sabato.
Just because it came after the great disappointment.
Hata kama lilikuja baada ya tukio la kukatishwa sana tamaa, hakukuwa na Waadventista wakati huo.
There was no Adventist at that stage, Seventh-day Adventist.
Waadventista wa Sabato hawakuwepo. Hata kama lilikuja wakati huo, haimaanishi kwamba ni fundisho la uongo.
Just because it came after that, it doesn't make it a false doctrine. And it's based on such a powerful witness.
Na linajikita katika ushuhuda wenye nguvu sana.
The first 5 books of Bible, the Torah, to the law, to the Torah, and the testimony.
Vitabu vitano vya kwanza vya Biblia, Torati, katika sheria, ndani ya Torati na ushuhuda.
If they speak not according to this word, there's no light in them.
Kama hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
You've got to get your doctrine from there.
Lazima mafundisho yako yaanzie hapa.
Now, it's not my plan in this lecture to explain the sanctuary doctrine.
Sasa sio mpango wangu kuelezea kwa kina fundisho la patakatifu katika somo hili, muda hauwezi kutosha, lakini mfano na halisi lazima vikutane pamoja.
We wouldn't have time for that. But the typical and the antitypical had to come together. This righteousness which surrounds the sanctuary, the door, I am the door, I am the sacrifice, I'm the one that washes you, I'm the light of the world, I'm the bread of his presence, I am the great mediator, the advocate, and then the law and all of these issues, all embodied in the shadow of the cross, showing us the great plan of redemption.
Haki hii inayozunguka hekalu, mlango, mimi ni mlango, mimi ni kafara, mimi ndiye niwaoshaye, mimi ndiye nuru ya ulimwengu, mimi ndiye mkate wa uzima, mimi ndiye mpatanishi mkuu, wakili wenu. Kisha sheria na mambo yote haya yamefungwa katika kivuli cha msalaba, yakituonesha mpango mkubwa wa wokovu.
I remember I was a very, very new Adventist, and I studied this, and I was so overawed with the sanctuary message.
Nakumbuka nilikuwa Mwadventista mpya mpya kabisa, na nilianza kujifunza fundisho hili na nikaona kama nadaiwa sana na ujumbe wa patakatifu.
I gobbled up everything about the sanctuary, and I couldn't stop talking about the sanctuary.
Nilijifunza na kuelewa kila kinachohusika katika hekalu na sikuweza kujizuia kuongea kuhusu fundisho hili.
And we had a minister visit us and with his wife from another denomination.
Na siku moja tulikuwa na mgeni aliyetutembelea, yeye na mke wake, alikuwa ni mchungaji kutoka dhehebu lingine.
And I started talking about the sanctuary, and I was just bubbling over and bubbling over about the sanctuary.
Nikaanza kuongea naye kuhusu patakatifu na nikawa nagusa hili na lile na lile, unajua mdomo wangu ni mkubwa.
My mouth is too big. And all of a sudden he jumped up and he said, "What are you trying to do?
Ghafla akaruka akasema, unajaribu kufanya nini?
Are you trying to humiliate me before my wife that I know none of these things?
Unataka kunidhalilisha mbele ya mke wangu kwamba sijui chochote kuhusu haya?
And it struck me, the other churches don't know these things.
Akanipiga. Makanisa mengine hayajui mambo haya, hawayaelewi kabisa.
They don't know them. What a privilege to have the plan of salvation portrayed in this magnificent fashion.
Mpango mzima wa wokovu hawajui, japo kuwa umeelezwa vizuri katika mtindo huu wa kuvutia sana. Kwa hiyo sio kwa sababu ya kujisifu, sikufanya kwa ajili ya kujisifu, nilikuwa naelezea ukweli wote.
So, not because of boasting. I didn't do it because of boasting. I was just bubbling over.
Na tunapaswa kuhamasika sana kujifunza somo hili la patakatifu.
And we should be excited about the sanctuary doctrine.
Kwa hiyo japokuwa hakuguswa sana na masuala hayo, lakini suala la ujio wa Kristo lilimstua, na alikuwa mchungaji wa kanisa la Kikristo.
So though he didn't make an issue of it first, it was hinted in his tract, The Second Advent, and having been a minister of the Christian Connection, James White, like Bates, held the Bible doctrine of the sleep of the dead, as did Ellen Harmon,
Na James White, kama ilivyokuwa kwa Bates, alilishikilia fundisho la hali ya wafu kama alivyofanya Ellen Harmon
at least for 3 years before her marriage.
miaka takriban 3 kabla ya ndoa yake. Kwa hiyo fundisho hili lilianzishwa pia.
So this doctrine was also introduced. And then we come to the Sabbatarian Adventists studied the emergence of the last day gospel message.
Kisha tunakuja kwa Waadventista watunza Sabato waliojifunza kuhusu ujumbe wa Injili ya siku za mwisho.
They saw that it was to be associated with the special testimony of Jesus Christ, or the spirit of prophecy.
Waliona kwamba ilikuwa inapaswa kuhusishwa na ushuhuda maalum wa Yesu Kristo au roho ya unabii.
And they realized that this was actually being manifested in a remarkable way in the experience of Ellen G.
Na walitambua kuwa hili lilikuwa linaenda kudhihirishwa katika uzoefu wa Ellen White.
White. What a controversy around the spirit of prophecy.
Mzozo mkubwa uliibuka kuhusu roho ya unabii.
Is the spirit of prophecy biblical or is it not biblical?
Je, roho ya unabii ni ya kibiblia au sio ya kibiblia?
So in December 1844, shortly after the disappointment, she saw in vision the Advent believers holding fast to the truth as they followed a lighted pathway to the celestial city.
Kwa hiyo mnamo Desemba 1844, muda mfupi baada ya tukio la kukatisha tamaa, Ellen White aliona njozi ya waumini wa Adventista wakiishikilia imani kadri walivyofuata njia yenye mwanga kuelekea jiji la mbinguni.
A lighted pathway.
Njia iliangaziwa nuru, na ndiyo sababu somo hili linaitwa Nuru Njiani.
That's why there is the title, Light Upon the Path.
God is gathering his people with all the collective truths, restoring the sanctuary that had been so prominent in the early part of the message with Moses back to the last time, linking the writings of Moses to the Advent people.
Mungu anawakusanya watu wake na kweli zake zote, na anarejesha fundisho la patakatifu ambalo lilikuwa maarufu katika ujumbe wa awali wa Musa, kuuleta katika siku zetu, akiunganisha maandishi ya Musa kwa wanamarejeo. Je, haya sio mambo ya kushangaza?
Isn't this an amazing thing? Now, when Moses
Sasa wakati Musa anaandika Torati,
was writing the Torah, it was the book of the law.
kilikuwa kitabu cha sheria. Yalikuwa maandishi yaliyopaswa kuiangaza njia yao,
It was the manuscript which was to lighten their path. And every now and then it got lost.
lakini baadaye yakapotea.
And then they would search in the sanctuary, and they would find it.
Kisha ndani ya patakatifu wakaanza kutafuta, wakayakuta.
And they would find this book of the law and read it before the kings.
Wakakuta kitabu hiki cha sheria na kukisoma mbele ya wafalme, na hao wafalme wakalia walipotambua kwamba walikuwa wameidharau Torati.
And those kings would then weep as they discovered how they'd neglected the Torah. Do you remember that story, those stories in the Bible?
Mnavikumbuka visa hivi vizuri ndani ya Biblia.
God had given them everything that they needed, but Moses didn't enter in.
Mungu alikuwa amewapatia kila kitu walichokihitaji, lakini Musa hakuingia.
He died this side, but he had given them everything they needed.
Alifia njiani, lakini alikuwa amewapatia kila kitu walichohitaji.
They lost it so often.
Walikuwa wameyapoteza kisha wanayapata, wanayapoteza kisha wanayatafuta, wanayapata.
And then they rediscovered it. And then they lost it, and then they rediscovered it. And that was the experience of the sanctuary and Moses.
Na huo ulikuwa uzoefu wa hekalu na Musa.
And here at the end of time, the sanctuary message is raised up, and the spirit of prophecy is brought into the fray again.
Na katika siku hizi za mwisho ujumbe wa hekalu unainuliwa tena, na roho ya unabii inaletwa wazi tena.
Again, everything God's people need is written down in testimonies and handed over to them to guide them all the way through their pilgrimage to the heavenly Canaan.
Leo pia kila kitu ambacho watu wa Mungu wanakihitaji kimeandikwa ndani ya shuhuda, na aliwapatia ili waongoze watu wake katika safari yote kuelekea Kanaani ya mbinguni.
And before the people of God go in, this prophet died, just like in the case of Moses.
Na kabla ya watu hawa kuingia Kanaani ya mbinguni, nabii alikufa kama ilivyokuwa kwa Musa.
And all that information is at hand, and as verily as they lost it in the past, their roadmap, we have lost it so often as well.
Na maelezo yote yalikuwepo, na kama wao walivyoyapoteza, sisi pia tumeyapoteza.
And we have made it of none effect.
Na tumeyafanya yasiwe na umuhimu wowote tena.
We are no better than were the children of Israel.
Hatuna unafuu wowote kuliko watoto wa Israeli.
And it is time we went into the sanctuary and we searched the sanctuary and we got those volumes out again and studied the roadmap and wept before the Lord for our ignorance and stupidity.
Na huu ndio wakati wa kuingia ndani ya hekalu na kulipeleleza hekalu na kupata hizo shuhuda tena na kujifunza ramani ya safari na kulia mbele za Bwana kwa ujinga na upumbavu wetu. Kwa hiyo lipi lilikuwa kusudi la shuhuda?
So what was the purpose of the testimonies? I recommend to you, dear reader, the Word of God as the rule of your faith and practice.
Napendekeza kwenu wasomaji kwamba neno la Mungu ndiyo kanuni ya imani yenu, na kwa neno hilo wote tunahukumiwa.
By that word we are to be judged. The Word of God.
Neno la Mungu. Hili sio neno la ziada la Mungu.
This is not extra Word of God. God has in that word promised to give visions in the last days, not for a new rule of faith, but for the comfort of his people and to correct those who err from Bible truth.
Mungu ameahidi katika neno lake kutoa maono katika siku za mwisho, sio kwa ajili ya kanuni mpya ya imani, bali kwa kuwafariji watu wake na kuwarekebisha hao wanaoziacha kweli za Biblia. Hivyo ndivyo Bwana alivyoshughulika na Petro alipokuwa anamtuma kwenda kuwahubiri mataifa.
Thus God dealt with Peter when he was about to send him to preach to the Gentiles. Now, I'm going to ask you a question.
Sasa anataka kuwauliza swali hili.
Given to prevent us from losing the path of Bible truth.
Shuhuda zilitolewa ili kutuzuia kuiacha njia ya kweli ya Biblia.
Do we have people in our ranks who have lost the path of Bible truth?
Je, tunao watu miongoni mwetu ambao wameipoteza njia ya kweli ya Biblia? Je, tunao watu wanaofikiri kwamba ni sawa kwenda katika mabaraza ya umoja wa makanisa?
Do we have people who think that it's okay to go into ecumenical councils? Yes, we do.
Ndiyo, tunao.
Do we have people who want to embrace the writings of other authors who mix spiritualism with biblical issues?
Je, tunao watu wanaotaka kuyakumbatia maandishi ya watu wengine, watu wanaochanganya umizimu na masuala ya kibiblia?
Do we have that?
Je, tunao hao? Kwa hiyo kwa nini shuhuda zilitolewa?
So why were the testimonies given? To keep God's people on the path.
Kuwaongoza watu wa Mungu katika njia.
Are we any better than Israel was?
Je, tuna ubora wowote kuwazidi Waisraeli walivyokuwa?
No, we're no better. We're worse.
Hapana, hatuwazidi chochote. Tena tuna hali mbaya zaidi.
But what will get us together?
Lakini ni kipi kitakachotuweka pamoja?
If we take those and study them, and like King Josiah, weep before God and say, Lord, we have neglected these things.
Kama tukizichukua shuhuda na kuzisoma na kukiri mbele za Mungu tukisema, Bwana, tumeyapuuzia mambo haya,
We have sinned greatly before thee.
tumekutenda dhambi sana, ndipo hatutachafuliwa na mafundisho ya uongo na kusombwa na kila upepo wa mafundisho ambao unavuma katika kila upande wa dunia na kujaribu kuharibu safari yetu.
Then we won't be indoctrinated by every wind of doctrine that sweeps across the world and tries to destroy us in the process. Pride, self-love, selfishness, hatred, envy, jealousy have clouded the perceptive powers, and the truth, which would make you wise unto salvation, has lost its power to charm and control the mind.
Fahari, kujipenda, ubinafsi, chuki, wivu, kijicho, vyote vilikuwa vimefunika uwezo wa mitazamo na ukweli ambao ungewafanya mfikirie wokovu umepoteza nguvu zake za kuwachangamsha na kutawala akili.
The very essential principles of godliness are not understood because there's not a hungering and a thirsting for Bible knowledge, purity of heart, holiness of life.
Kanuni za msingi za utauwa hazieleweki kwa sababu hawana njaa na kiu ya kujifunza maarifa ya Biblia, usafi wa moyo, utakatifu wa maisha, kweli zote hizi ambazo watu wote wale walikuwa wamezigundua na kuzifia
All of these truths that all of those people had discovered and died for. Must we reinvent the wheel?
lazima zirejee tena.
Those who receive the testimonies as the message of God will be helped and blessed thereby.
Wale wanaopokea shuhuda hizi kama ujumbe wa Mungu watasaidiwa na kubarikiwa.
But those who take them in parts simply to support some theory or idea of their own, to vindicate themselves in a course of error, will not be blessed and benefited by what they teach.
Lakini wale wanaozichukulia kawaida ili ziungane na mawazo na nadharia zao wenyewe, ili zithibitishe makosa yao wenyewe, hawatapokea baraka wala kunufaika na yale wanayoyafundisha.
To claim that the Seventh-day Adventist Church is Babylon is to make the same claim as does Satan, who is an accuser of the brethren, who accuses them before God night and day.
Kudai kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli ni kuweka madai sawa na yale ya Shetani, ambaye ni mshtaki wa ndugu zetu anayewashtaki mbele za Mungu usiku na mchana. Kwa upotoshaji wa shuhuda hizi, roho nyingi zimewekwa katika mashaka kwa sababu hawawezi kuelewa uhusiano wa shuhuda na nafasi hiyo kama inavyochukuliwa na hawa walio katika makosa, kwa sababu Mungu alikusudia kwamba shuhuda hizi lazima siku zote ziwe katika mpangilio wa ukweli.
By this misusing of the testimony, souls are placed in perplexity because they cannot understand the relation of the testimonies to such a position as is taken by those in error. For God intended that the testimonies should always have a setting in the framework of truth. We need to study the testimonies.
Tunapaswa kuzisoma hizo shuhuda.
We need to get back to these truths.
Tunapaswa kurudi kwenye kweli hizi.
Those who advocate error will say the Lord says when the Lord has not spoken.
Wale wanaotetea makosa watasema Bwana amesema wakati Bwana hakusema.
They testify to falsehood and not to truth.
Wanashuhudia uongo, sio ukweli.
If those who have been proclaiming the message that the church is Babylon had used the money expended in publishing and circulating this error in building up instead of tearing down, they would have made it evident that they were the people who God was leading.
Endapo hao wanaotangaza ujumbe kwamba kanisa ni Babeli wametumia fedha kupanua nyumba za uchapishaji na kusambaza kosa hili katika kujenga badala ya kubomoa, watakuwa wameleta ushahidi kwamba walikuwa watu ambao wameongozwa na Mungu.
All of these errors that are coming in, we are addressing some of them at this camp meeting.
Makosa yote haya tumekuwa tukiyaeleza katika mikutano mbalimbali ya makambi yote haya.
All of them.
Na makundi yote haya yanasema kwamba kanisa ni Babeli.
And all of these groups are saying the church is Babylon. They ran. They were not sent.
Wanasema uongo, hawakutumwa na Mungu, msiwaamini, usikimbie pamoja nayo.
Believe them not. Don't run with them.
Kwa nini utake kuangamiza roho yako?
Why would you want to lose your soul? God didn't collect all these truths into a body to scatter it here at the end again.
Mungu hakuzikusanya kweli hizi ili zitawanyike tena hapo mwishoni.
He's going to remove the chaff from the body because Laodicea has no coming out.
Anaenda kuondoa magugu ndani ya mwili wake, kwa sababu katika Laodikia hakuna kutoka nje. Katika Laodikia kuna kutapikwa tu, kutolewa nje.
Laodicea only has a vomiting up, spitting out. Men such as Andreas Karlstadt and Hans Hut, remember them?
Wanaume kama Andreas Karlstadt na Hans Hut, mnawakumbuka tuliwajadili.
We discussed them.
Walitambua kuwa mwangaza wa kiroho lilikuwa fundisho la Biblia na ungetarajiwa sana katika mwendelezo wa ujumbe wa Injili.
Recognized that spiritual illumination was biblical and could be expected in the onward progress of the gospel message. They knew there was going to come this revelation.
Walijua kwamba ufunuo huu ulikuwa unaenda kutokea,
But it was rejected by the mainline churches.
lakini makanisa mengi yaliukataa.
So growing light and broadening truth.
Kukua kwa nuru na kupanuka kwa ukweli. George na James White wanaandika katika Review and Herald, wanasema, wakati Yesu anapokuja katika mawingu ya mbinguni katika mianzo ya miaka 1000,
When Jesus comes in the clouds, George Holt, associate of James White, wrote in the Review and Herald, when Jesus comes in the clouds of heaven at the commencement of the 1,000 years, the saints do not then come with him, but all the holy angels.
watakatifu hawaji pamoja naye, bali malaika wote watakatifu.
The saints are then caught away to live and reign with him 1,000 years.
Kisha watakatifu wananyakuliwa kwenda kuishi na kutawala pamoja naye miaka 1000.
When this is fulfilled, at the commencement of the day of eternity, the Lord God and all the saints with him come down to the holy city, New Jerusalem.
Wakati hili linapotimia, mwanzoni mwa siku ya umilele, Bwana Mungu na watakatifu wote pamoja naye wanakuja chini katika mji mtakatifu, Yerusalemu mpya.
Satan gathers the whole host of Gog and Magog, the resurrected wicked, round the beloved city and camp of the saints.
Shetani anawakusanya majeshi ya Gogu na Magogu kuuzunguka mji mtakatifu, kambi la watakatifu, na jeshi lile lile lililodanganywa naye wanarudishiwa uhai katika dunia ya kale ambayo ilikuwa ukiwa kwa miaka 1000 ili wapigane.
The same host that have been deceived by him come up on the breadth of the earth that has been desolate for 1,000 years to battle. What magnificent Bible study these people must have had.
Watu hawa lazima walijifunza sana Biblia.
Around 1854, James White recognized this as the first stage of the final judgment.
Mwaka 1854 James White alitambua kuwa hii ilikuwa hatua ya kwanza ya hukumu ya mwisho.
Its connection was the cleansing of the sanctuary was explained by Uriah Smith in 1855, and James White in 1857 was the first one to use the term investigative judgment.
Uhusiano wake na utakaswaji wa patakatifu uliokuwa umefafanuliwa vizuri na Uriah Smith mnamo mwaka 1855 na James White mwaka 1857 alikuwa wa kwanza kutumia neno hukumu ya upelelezi.
And it's logical.
Na inaleta mantiki hii.
There has to be an investigative judgment if the people are judged by the time that God comes.
Palipaswa kuwepo na hukumu ya upelelezi kama watu wanahukumiwa na Yesu anapokuja.
So the part of the United States was to play as the two-horned beast of Revelation 13 was hinted at as early as 1845 in the Voice of Truth, but it was J.N.
Kwa hiyo Marekani iliyopaswa kuhusika kama mnyama wa pembe mbili wa Ufunuo 13 ilikuwa imetajwa mapema Januari 1845 katika gazeti la Sauti ya Ukweli, lakini alikuwa J.N.
Andrews in 1851 who definitely identified it.
Andrews mwaka 1851 aliyebainisha waziwazi. Kwa hiyo kweli zote zilikuwa zinakusanywa.
So all the truths were being gathered.
Imani ya Yesu ilikuwa inakuja kuangaza tena.
The faith of Jesus was coming to light again. Here is the patience of the saints.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. So what was the faith of Jesus?
Sasa ipi ilikuwa imani ya Yesu? Je, Yesu aliamini katika patakatifu?
Did Jesus believe in the sanctuary? Didn't he teach it through Moses?
Je, hakulifundisha hilo kupitia kwa Musa?
So the sanctuary must be part of the faith of Jesus.
Kwa hiyo fundisho hili lazima liwe sehemu ya imani ya Yesu. Je, Yesu alifundisha haki kwa imani?
Did Jesus teach righteousness by faith?
Hiyo lazima iwe imani ya Yesu.
Must have been the faith of Jesus. Did Jesus keep the Sabbath?
Je, Yesu aliitunza Sabato? Hiyo lazima iwe imani ya Yesu.
Must have been the faith of Jesus. And we can go on and on and on and on.
Na tunaweza kuendelea na zaidi na zaidi na zaidi.
I read Matthew 24.
Tukisoma Mathayo 24, je, Yesu aliamini kwamba kutakuwa na utengano wa wenye haki na wasio na haki anaporudi?
Did Jesus believe that there will come a separation of the righteous and the just when he returns? Then it must have been the faith of Jesus.
Basi hiyo lazima iwe imani ya Yesu. Ni imani gani unayotaka?
What faith do you want?
Imani inayogunduliwa na wanadamu?
Faith that was invented by humans? Or do you want the faith of Jesus?
Au unataka imani ya Yesu?
So the faith of Jesus is made audible by the Word and made manifest by Jesus Christ.
Kwa hiyo imani ya Yesu imewekwa wazi na neno na kudhihirishwa na Yesu Kristo mwenyewe.
So what was it?
Kwa hiyo ilikuwa ipi?
Even the righteousness of God, Romans 3:22, which is by the faith of Jesus Unto all and upon all them that believe, for there is no difference.
Warumi 3:22 ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti.
Knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus.
Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo.
If I had to be justified by my faith alone, it would not be adequate.
Kama ningepaswa kuhesabiwa haki kwa imani pekee, ingekuwa bado haitoshi.
It would have to be a higher faith than I can produce.
Ingepaswa kuwa imani ya juu zaidi ya ile ambayo ningeweza kuitoa.
And if you look at the grammar, we will have a sermon on this at some stage.
Na ukiangalia katika sarufi, tutakuwa na somo kama hili wakati fulani.
So the scripture has concluded all under sin, that the promise by the faith of Jesus might be given to them that believe.
Lakini andiko hili limehitimisha yote chini ya dhambi, kwamba ile ahadi kwa Yesu inatolewa kwa hao waaminio.
Well, it's sad that many translations don't translate it like that.
Vema, hata hivyo inahuzunisha kwamba tafsiri nyingi hazijaitafsiri hii kama ilivyo, wanaandika kuwa ni imani ndani ya Yesu.
They make it the faith in Jesus. And the testimony of Jesus, the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ.
Ushuhuda wa Yesu. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
And Revelation 19:10 tells us that the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Ufunuo 19:10 inasema kwamba ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
If the end time church doesn't have the spirit of prophecy, please find another one.
Kama kanisa la wakati wa mwisho halina roho ya unabii, tafadhali tafuta lingine.
It has to have it.
Lazima liwe nayo. Ufunuo 1 aya ya 2.
Revelation 1:2, who bear record.
Sasa sikiliza, hili linavutia zaidi.
Listen to this, and this is very interesting. The testimony of Jesus is always connected to prophecy.
Ushuhuda wa Yesu siku zote unahusiana na unabii.
And this is important because we just read over these things.
Na hili ni muhimu sana kwa sababu wengi hawasomi mambo haya.
Who bear record of the word of God and the testimony of Jesus.
Aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Halisemi kwamba neno la Mungu ambalo ndilo ushuhuda wa Yesu.
It doesn't say the word of God, which is the testimony of Jesus. It says, record of the word of God and the testimony of Jesus, and of all things that he saw.
Linasema aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Yaani mambo yote aliyoyaona.
That's prophecy.
Huu ndio unabii.
I, John, who also am your brother and companion in tribulation and in the kingdom and patience of Jesus Christ, was on the isle that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus.
Mimi Yohana, ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
So what didn't they like about him?
Kwa hiyo, kwa nini hawakumpenda?
That he preached the word of God and that he had the gift of prophecy.
Ni kwa sababu alihubiri neno la Mungu na alikuwa na karama ya unabii. Hiyo ndiyo sababu hawakumpenda.
That's what they didn't like.
Sio tu neno la Mungu.
It's not just the word of God. People say, that's all we need.
Watu husema hilo ndilo tunalohitaji. Hapana.
No. He was on Patmos for both.
Alikuwa Patmo kwa yote mawili. Na tunajaribiwa kwa yote mawili.
And we are on trial for both. Don't throw the testimony of Jesus away, which is the spirit of prophecy, and the remnant must have this prophetic gift.
Usiutupe ushuhuda wa Yesu ambao ndiyo roho ya unabii. Na masalio lazima wawe na hii karama ya unabii.
What kind of prophetic gift?
Karama ipi ya unabii?
The exact same gift that John had.
Ile ile aliyokuwa nayo Yohana.
That's what the remnant must have.
Hiyo ndiyo masalio wanapaswa kuwa nayo.
And that's what God promised.
Na hiyo ndiyo Mungu aliyoahidi.
We shouldn't be ashamed of it.
Hatupaswi kuionea aibu na kuogopa kuiongelea.
Ooh, we're not allowed to talk about it. The issue of law and grace, I don't want to talk too much.
Suala la sheria na neema, hilo sitaki kuliongelea sana, naliruka.
I'm going to fly over it. Having therefore these promises, dearly beloved, cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness and the fear of God.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
I'm going to fly over this. People say, we're legalists.
Nitaongea kidogo tu kuhusu hili. Watu wanasema kuwa sisi ni watu wa sheria.
It's got nothing to do with legalism to keep the commandments of God.
Havihusiani na kuwa mtu wa sheria katika kuzitunza amri za Mungu. Havihusiani kabisa.
Nothing at all. I'm never saved by my works, but I'm certainly not saved without them either.
Siokolewi kwa matendo yangu, lakini pia siokolewi bila matendo mema.
So victory over sin is our high calling.
Kwa hiyo ushindi dhidi ya dhambi ni wito wetu mkuu.
And this issue is up for much debate.
Na suala hili lina mijadala mingi sana.
And everybody knows I don't preach perfectionism.
Na kila mmoja anajua mimi sihubiri habari za mtu kujihesabia ukamilifu, lakini nahubiri ushindi dhidi ya dhambi.
But I preach victory over sin. I certainly do.
Ndivyo ninavyofanya.
Philippians 3:12, not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which I also am apprehended of Christ Jesus.
Wafilipi 3:12, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Yesu Kristo.
Paul says he's not perfect, but know what he says in verse 15.
Paulo anasema sio mkamilifu, lakini sikia analosema aya ya 15.
Let us therefore as many as be perfect
Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
be thus minded. And if any things ye be otherwise minded, God will reveal this into you too. So he's not saying he's perfect in himself, but in Christ he certainly is.
Kwa hiyo hasemi kwamba ni mkamilifu ndani yake mwenyewe, bali ndani ya Kristo ni mkamilifu. Kwa hiyo Paulo alipowaandikia Wakorinto aliwaelezea kama watakatifu waliotakaswa kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote walioliitia jina la Bwana Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu.
So when Paul wrote to the Corinthians, he addressed them as sanctified and saints unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints, with all that in every place call upon the name Jesus Christ our Lord, both theirs and ours. And in 2 Corinthians 1, Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy our brother, unto the church of God which is at Corinth, with all the saints which are in Achaia.
Na katika Wakorinto wa pili 1 aya ya kwanza, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya.
And he calls them holy brethren.
Anawaita ndugu watakatifu.
Holy. We're called to be holy.
Watakatifu, tumeitwa kuwa watakatifu. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, sisi sio watu wa kawaida.
Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling. This is not an ordinary people. We have to start doing things the biblical way.
Tunapaswa kuanza kufanya mambo kama Biblia inavyosema.
Now, perfection, we have very clear directives on this.
Kuhusu ukamilifu, sasa tuna mwelekeo sahihi juu ya hili.
We must be perfect in our sphere as God is perfect in his sphere.
Tunapaswa kuwa wakamilifu kwa kiwango chetu kama Mungu alivyo mkamilifu kwa kiwango chake.
We need to come in closer touch with humanity.
Tunahitaji kuwa karibu na mguso wa kibinadamu. Na kwa mara nyingine natoa wito huu kwa sababu kuna watu wengi wanaotaka kujitenga na wengine
And again, I make this appeal because we have so many that want to separate themselves and ensconce themselves and study to be holy.
na kujifanya kuwa watakatifu ambao hawafikiki. Ni vizuri kujifunza utakatifu.
It's good to study to be holy. But if it centers only on yourself to be ready and doesn't have the component of this urge to bring the message to others, then it's not what Christ did.
Lakini kama utakatifu huo umejikita ndani yako mwenyewe na utakatifu huo hauleti shauku ya kuleta ujumbe huo kwa wengine, basi huo sio utakatifu wa Kristo.
Christ was holy, but he preached to others.
Kristo alikuwa mtakatifu, lakini aliwahubiri wengine. Kwa hiyo sikiliza kwa umakini.
So listen carefully. We need to come in closer touch with humanity.
Tunahitaji kuwa na mguso wa karibu na wanadamu.
We need to put away our wrong preconceived opinions.
Tunahitaji kuziweka pembeni dhana zetu potofu.
Amongst those who are standing at the head of the work, there is too much prejudice.
Miongoni mwa hao ambao wamesimamia kazi kuna chuki kubwa mno.
Yeah, I don't want to be contaminated by these people.
Sitaki kugusana na watu hawa. Ni mambo gani yaliyowafanya wamshtaki Yesu?
What did they accuse Jesus of? Oh, these publicans.
Hawa watoza ushuru? Je, hawakusema hivyo?
Didn't they say that? These tax collectors.
Hawa watoza ushuru, wakusanya kodi?
No, no, no.
Hapana, hapana, hapana. Kwa nini?
Why? Because we're holy?
Kwa sababu sisi ni watakatifu. Hisia hizi zimeenea sana.
The feeling is too prevalent. I'm perfect.
Mimi ni mkamilifu. Sitaki kujichangamanisha na wengine.
I do not need any simmering down at all. If Christ should come as represented in Malachi, the fuller's soap might make us a good deal less than we are.
Kama Kristo akija kama alivyowakilishwa katika Malaki, uwezo wake utatufanya wadogo kuliko tulivyo.
We're not as grand as we think we are.
Sisi sio wakubwa kama tunavyofikiri.
We must be very careful.
Tunapaswa kuwa makini sana.
I do not say that I am perfect, but I'm trying to be perfect.
Sisemi kwamba mimi ni mkamilifu, lakini najaribu kuwa mkamilifu.
That's important.
Hilo ni muhimu sana.
I do not expect others to be perfect.
Sitegemei pia wengine kuwa wakamilifu.
And if I could not associate with my brothers and sisters who are not perfect, I do not know what I should do.
Na kama nisingeweza kujihusisha na ndugu zangu na dada zangu ambao sio wakamilifu, sijui ningefanya nini.
Don't we have people who think that they are perfect and they separate themselves from their brethren who are not perfect?
Je, hatuna watu wanaodai kwamba ni wakamilifu hata kujitenga na ndugu zao ambao sio wakamilifu?
Yes, we shouldn't do that.
Hatupaswi kufanya hivyo.
The Son of Man came eating and drinking.
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa.
John the Baptist came not eating and drinking.
Yohana Mbatizaji alikuja hali wala kunywa.
What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
He reached the people where they were.
Aliwafikia watu mahali walipokuwa na hakutenda dhambi.
He never sinned. John the Baptist came not eating and drinking.
Yohana Mbatizaji alikuja hali wala kunywa.
We are the antitypical John the Baptist.
Sisi ni utimilifu wa Yohana Mbatizaji.
We are not eating and drinking.
Hatuli wala kunywa, hatunywi pombe, hatuvuti sigara, hatuli vyote hivyo ambavyo hatupaswi kula.
We are not taking alcohol. We are not smoking. We are not eating all of these things that we shouldn't be eating. But that doesn't make us the bee's knees.
Lakini yote haya hayatufanyi kuwa watakatifu.
We should still be able to go to that brother in the church who's not quite there yet and give him a hug and encourage him.
Bado tunapaswa kwenda kumwona ndugu yetu asiyehudhuria kanisani kwa muda mrefu na kumkumbatia na kumtia moyo. Na kiasi kidogo tu cha upendo kitafanya jambo kubwa sana kugeuza juhudi mbaya na mazoea ambayo amekuwa nayo mabaya.
And a little bit of love will do a lot to dispel wrong efforts and wrong habits. I try to treat the matter the best that I can.
Najitahidi kufanya ninavyoweza, na nashukuru kwamba nina roho ya kunyanyua, sio ya kushusha chini.
I'm thankful that I have the spirit of uplifting and not the spirit of crushing down.
Ndiyo, nitafanya hivyo na hilo litatokea kadri inavyowezekana.
Yes, I'm going to make that appear just as much as possible.
Hakuna aliye mkamilifu.
No one is perfect.
Kama angekuwepo mkamilifu, angekuwa ameandaliwa kwa ajili ya mbingu.
If one were perfect, he would be prepared for heaven. As long as we are not perfect, we have a work to do to get ready to be perfect.
Kwa sababu sisi wote sio wakamilifu, tunayo kazi ya kufanya ili tuweze kuwa wakamilifu.
We have a mighty Savior.
Tunaye Mwokozi mwenye nguvu. Naipenda roho ya unabii.
I love the spirit of prophecy. It's so balanced.
Imeweka msawazo mzuri sana.
We may create an unreal world in our own mind or picture an ideal church where the temptations of Satan no longer prompt to evil, but perfection exists only in our imagination.
Tunaweza kutengeneza ulimwengu usio halisi katika akili zetu, picha za kanisa la kufikirika ambalo majaribu ya shetani hayapelekei uovu, lakini ukamilifu upo katika mawazo yetu pekee.
You know how I get hammered for reading these statements?
Mnajua kiasi gani ninachopondwa kwa kusoma kauli hizi? Kwa hiyo unasema huwezi kuwa mshindi dhidi ya dhambi?
Oh, so you say you can't have victory over sin.
Ni wapi nimesema hilo?
When did I ever say that?
Ni wapi nilisema hilo?
When did I ever say that?
Kwa kweli lazima upate ushindi.
Of course you must gain victory. If you're a drunkard, can't you stop drinking?
Kama wewe ni mlevi, je, huwezi kuacha pombe?
If you're a smoker, can't you stop smoking?
Kama unavuta sigara, huwezi kuacha kuvuta?
Can't you get victory over smoking?
Je, huwezi kupata ushindi juu ya sigara?
Well, if you are bent to violent outbursts of anger, can't you ask the Lord, help me to overcome this and stop having violent outbursts of anger?
Kama wewe ni mtu mwenye mlipuko mkali wa hasira, je, huwezi kumwomba Bwana akusaidie kuishinda na kukoma kuwa na vurugu na hasira?
Can't you do that?
Je, huwezi kufanya hivyo? Kwa hiyo huwezi kuwa mshindi?
So can't you have victory? Of course you can have victory.
Kwa kweli unaweza kushinda.
But when you do attain that victory, does that make you the bee's knees?
Lakini unapopata huo ushindi, hiyo inakufanya kuwa mkamilifu wa yote?
Oh, look how great I am now.
Hapana.
Wait till the Lord reveals your unknown weaknesses to yourself, which come out under strenuous circumstances, and believe me, they do.
Bado kuna mambo mengine mengi ya kujifunza. Msubiri Bwana akufunulie madhaifu yako usiyoyajua ambayo yanajitokeza katika nyakati za misongo mikubwa. Na kubaliana na mimi ya kwamba hayo matatizo yapo.
When human beings receive holy flesh, they will not remain on earth, but will be taken to heaven.
Wakati wanadamu watakapopokea miili mtakatifu, hawatabaki hapa duniani bali watachukuliwa kwenda mbinguni.
Wakati dhambi inaposamehewa katika maisha haya, matokeo yake hayaondolewi kikamilifu.
While sin is forgiven in this life, its results are not now wholly removed. It is at his coming that Christ is to change our vile body, that it may be fashioned unto his glorious body.
Ni mpaka katika ujio wake ndipo Kristo atakapoibadili miili yetu ya kuharibika ili iweze kuvikwa miili yake ya utukufu. Naamini katika ushindi dhidi ya dhambi.
I believe in victory over sin. I believe in trying to be perfect.
Naamini katika kujitahidi kuwa mkamilifu.
I know that I am miserable at it on many occasions, but I try.
Najua kwamba katika nyakati mbalimbali nakuwa na huzuni sana, lakini najitahidi.
I try in my sphere. I try the very best that I can.
Najaribu ndani ya kiwango changu, najaribu kwa kiasi ambacho naweza.
And if I don't succeed, then forgive me and let's try again.
Na kama nisipofanikiwa, basi Bwana anisamehe, nijaribu tena.
So how did Jesus see it?
Kwani Yesu alilionaje hili?
When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers?
Yesu akajiinua asione mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Has not man condemned thee?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
She said, No man, Lord.
Akamwambia, hakuna Bwana.
And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Huyo ndiye Yesu.
That's Jesus. My little children, these things write I unto you that you sin not.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. What was Ellen White before she was a Seventh-day Adventist?
Ellen White alikuwa muumini wa dhehebu gani kabla ya kuwa Mwadventista?
She was a Methodist.
Alikuwa Methodist.
She grew up with the temperance movement, and later she embellished it and advanced it.
Alikulia katika vuguvugu hilo na baadaye akasogea na kuwa bora zaidi. Hapo awali alikuwa mwanamatengenezo wa mambo ya afya mkamilifu?
In the beginning, when she came out, was she a perfect health reformer? No, go and buy me some oysters, please.
Hapana, nenda ukaninunulie nyama tafadhali.
My brother, why are you preaching upon pork?
Ndugu yangu, kwa nini unahubiri juu ya nguruwe?
Who gave you this message?
Nani alikupatia ujumbe huu?
You read that and you think, oops, what's going on here?
Unasoma hayo yote na kuwaza nini kinaendelea hapa?
She hadn't received the health message yet.
Hakuwa amepokea ujumbe wa afya.
It's progressive, more and more light.
Nuru ni endelevu zaidi na zaidi.
Does it matter if we sin? Is His grace not sufficient?
Haijalishi kwamba sisi ni wadhambi, neema yake yatutosha.
Samuel said, Has the Lord a great delight in burnt offering and sacrifices as in obeying the word of the Lord?
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry.
Kwani uasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Because thou hast rejected the word of the Lord, he has also rejected you. So there is a standard to be reached, to strive for.
Kwa hiyo kuna kiwango tunachopaswa kukifikia, cha kujitahidi kufikia.
Rebellion is like witchcraft.
Uasi ni kama dhambi ya uchawi.
How many people rebel against God's word and against the testimony, and particularly about issues like health reform?
Ni watu wangapi wanaoliasi neno la Mungu na ushuhuda, hasa masuala ya afya? Ni watu wangapi ambao wanayaasi mambo haya?
How many rebel against it?
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
For whoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
And he that overcometh and keepeth my works unto the end will I give power over the nations.
Kuna zoezi la kushinda hapa.
There is overcoming to do. We have to work at this issue.
Tunapaswa kulifanyia kazi hili.
This is a biblical issue.
Hili ni suala la kibiblia.
So law and grace are not mutually exclusive.
Kwa hiyo sheria na neema havitenganishiki.
Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul has no pleasure in him.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Hebrews 10:38.
Waebrania 10:38.
And a curse if you will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day to go after other gods which you have not known.
Na laana ni hapo msipo yasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
What if your stomach is your god?
Mmemfanyia nini Mungu?
Isn't there a curse upon you?
Je, laana haipo juu yenu?
We've got things to do.
Tuna kazi ya kufanya.
But then to claim that you are perfect because God has taught you something,
Lakini pia kudai kwamba wewe ni mkamilifu kwa sababu Mungu amekufundisha jambo fulani,
when you've got so much more to learn, it's terrible.
wakati bado una mengi ya kujifunza, ni hatari sana.
For it had been better for them not to know the way of righteousness, than after they had known it to turn from the holy commandment delivered unto them.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
And then he says it's like going back to your wallow.
Kisha anasema ni sawa na kuyarudia matapishi. Na sikiliza aya hii.
And listen to this text. Strive to enter in at the strait gate.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
For many, I say unto you, will seek to enter it and shall not be able. We have to strive. We have to work at it.
Tuna kazi ya kufanya, tunapaswa kujitahidi.
So the Advent message is not legalism.
Kwa hiyo ujumbe wa Kiadventista sio wa sheria.
If they call it legalism, they don't understand the Advent message.
Wale wanaoita ujumbe wa kisheria hawajauelewa vizuri.
We are to keep the commandments of God, not because we want to use it for salvation, but because we have been confronted with salvation.
Tunapaswa kuzishika amri za Mungu, sio kwa sababu tunataka kuzitumia kwa wokovu, bali kwa sababu tunao wokovu tayari.
For this is the will of God, even your sanctification.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati.
This is the Advent message.
Huu ndio ujumbe wa Kiadventista.
This message was brought by Wesley.
Huu ujumbe uliletwa na Wesley.
This is a Methodist message.
Huu ni ujumbe wa Kimethodisti.
So I want to say to my Methodist brethren, thank you for giving this great gift of this message to the Advent movement.
Kwa hiyo nataka kuwashukuru ndugu zangu wa Methodist, asanteni sana kwa kuleta zawadi kubwa ya ujumbe huu katika vuguvugu la Kiadventista.
Why don't you want to keep it today anymore?
Kwa nini hamtaki kuutunza tena leo?
Why are you relaxing the laws on your own requirements out there?
Kwa nini mmeridhika katika sheria za matakwa yenu wenyewe?
And if you say that the commandments are all binding, as Wesley claimed, why not the Sabbath commandment?
Na mkisema kuwa sheria zote zinafungamana kama Wesley alivyosema, kwa nini Sabato mnaiondoa?
Why did you not want to embrace the sanctuary message when the first 5 books of the Bible and the book of Hebrews tell us that the sanctuary message is important?
Kwa nini hamkutaka kukubaliana na ujumbe wa patakatifu wakati vitabu vitano vya kwanza vya Biblia na kitabu cha Waebrania vinatuambia kwamba ujumbe wa patakatifu ni muhimu?
Reconsider your position.
Rejeeni msimamo wenu.
And the same to the Baptists.
Vivyo hivyo kwa Wabaptisti.
And those that are particular Baptists and those that are general Baptists, I would say, why not accept and embrace the message that some of you embraced when you became Seventh-day Baptists?
Wale wote ambao ni kundi maalum la Wabaptisti na wale Wabaptisti wa jumla, napenda kusema kuwa kwa nini msiukubali na kuzingatia ujumbe ambao baadhi yenu mliukubali mlipokuwa Wabaptisti wa siku ya saba?
Why do you want to say that this is not from God when you yourself preached it?
Kwa nini mnataka kusema kwamba ujumbe huu hautoki kwa Bwana wakati ninyi wenyewe mliuhubiri?
And if the righteous scarcely be saved, where shall the ungodly and the sinner appear?
Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
We have some serious introspection to do.
Tunapaswa kujifanyia uchunguzi wa kina sana.
Not once saved, always saved.
Sio ukiokolewa mara moja umeokolewa mara zote.
And we are his witnesses of these things, and so is the Holy Ghost, whom God has given to them that obey him.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
God wouldn't require all of these verses if it wasn't necessary.
Mungu asingeyahitaji mafungu haya yote kama yasingekuwa ya muhimu.
Thou meetest him that rejoices and worketh righteousness, those that remember thee in thy ways.
Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda, wale watu wakukumbukao katika njia zako.
Ellen White writes, those who live to gratify appetite and selfish desire, who lose the favor of God, will lose the heavenly reward.
Ellen White anaandika, wale wanaoishi ili kukidhi hamu na matamanio ya ubinafsi wataupoteza upendeleo wa Mungu na watapoteza pia zawadi ya kimbingu.
They testify to the world that they have not a genuine faith, and when they seek to impart to others a knowledge of present truth, the world will regard their works as sounding brass and a tingling cymbal.
Wanaoshuhudia ulimwengu kwamba hawana imani ya kweli, na wanapotaka kuuweka ukweli wa leo kwa wengine, ulimwengu unachukulia maneno yao kama shaba iliayo na upatu uvumao.
Let everyone show his faith by his works.
Hebu kila mmoja aoneshe imani yake kwa matendo.
Faith without works is dead, being alone.
Imani bila matendo imekufa.
Wherefore show ye to them and before the churches the proof of your love and of your boasting in your behalf.
Basi waonesheni mbele ya makanisa hakika ya upendo wenu na ya kujisifu kwetu kwa ajili yenu.
We must be different.
Tunapaswa kuwa tofauti.
We must be different.
Lazima tuwe tofauti.
Without faith it is impossible to please him.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
For he that comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. There are many in the Christian world who claim that all that is necessary for salvation is to have faith.
Wapo watu wengi katika ulimwengu wa Kikristo wanaodai kwamba imani pekee ndiyo inayotakiwa kwa wokovu.
Works are nothing.
Matendo hayana chochote, imani pekee ndiyo muhimu.
Faith is the only essential, but God's word tells us that faith without works is dead.
Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba imani bila matendo imekufa.
She repeats it. God's promises are all made upon conditions.
Analirudia hili. Ahadi za Mungu zina masharti.
We have to keep his commandments.
Tunapaswa kuzishika amri zake.
We may cry, faith, faith, only have faith.
Tunaweza kuita imani, imani, imani pekee, na mwitikio utarudi kutoka katika neno la Mungu la hakika, imani bila matendo imekufa.
And the response will come back from the sure word of God, faith without works is dead. So the proclamation of the first, second, and third angel's message has been entrusted to the final remnant on this planet.
Kwa hiyo utangazaji wa jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na watatu umekabidhiwa kwa masalio wa mwisho wa sayari hii.
And I saw another angel flying in the midst of heaven.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
We have to preach this message.
Tunapaswa kuuhubiri ujumbe huu, na tunapaswa kuhubiri ujumbe kwamba umeanguka Babeli.
And we have to preach the message that Babylon has fallen. So the first angel's message, great controversy, announcing the hour of God's judgment and calling upon men to fear and worship him, was designed to separate the professed people of God from the corrupting influences of the world and to arouse them to see their true condition of worldliness and backsliding.
Kwa hiyo ujumbe wa kwanza wa malaika, pambano kuu, unatangaza saa ya hukumu na kuwaita watu kumcha Mungu na kumwabudu. Ujumbe huu ulikusudiwa kuwatenga wanaodai kuwa ni watu wa Mungu kutoka katika mivuto miovu ya ulimwengu na kuwaamsha kuona hali zao halisi za kidunia na kurudi nyuma kwao.
In this message, God has sent to the church a warning which, had it been accepted, would have corrected the evils that were shutting them away from him.
Katika ujumbe huu, Mungu ametuma onyo kwa kanisa lake ambalo kama lingekubali lingesahihisha uovu uliokuwa umewaweka mbali na Mungu.
So we must keep justice.
Kwa hiyo lazima tutunze haki, lazima tufanye haki.
We must do justice. The second angel's message was brought by Fitch already.
Ujumbe wa malaika wa pili ulikuwa tayari umeletwa na Fitch.
If the churches reject these messages, they have fallen.
Kama makanisa yakiukataa ujumbe huu, yameanguka. Ni rahisi namna hiyo, na hawauzingatii kabisa.
It's as simple as that. They don't embrace it all. So the church that proclaims this message cannot be the same as be part of Babylon.
Kwa hiyo kanisa linalotangaza ujumbe huu haliwezi kuwa sehemu ya Babeli.
To call this church Babylon is a travesty.
Kuliita kanisa hili kuwa ni Babeli ni makosa.
My brother, I learned that you are taking the position that the Seventh-day Adventist Church is Babylon, and that all that would be saved must come out of her.
Ndugu yangu, nimeona kwamba una msimamo wa kuliita kanisa hili la Waadventista wa Sabato ni Babeli, na kwamba wote wanaotaka kuokolewa lazima watoke.
You are not the only man the devil has deceived in this matter.
Wewe sio mtu pekee ambaye Ibilisi amemdanganya kuhusu swala hili. Kwa miaka 40 iliyopita, mtu mmoja baada ya mwingine ameinuka akidai kwamba Bwana amemtuma kuleta ujumbe kama wa kwako.
For the last 40 years, one man after another has arisen claiming that the Lord has sent him with the same message. But let me tell you, as I have told them, that this message you are proclaiming is one of the satanic delusions designed to create confusion amongst the churches.
Lakini hebu nikwambie kama ambavyo niliwaambia, huo ujumbe unaoutangaza ni moja ya madanganyo ya shetani yaliyotengenezwa ili kuleta machafuko miongoni mwa makanisa.
Are we hearing this more and more in our churches?
Je, tunayasikia haya zaidi na zaidi katika makanisa yetu?
Don't listen.
Usiwasikilize watu hao, usisikilize maneno yao.
Don't listen to them.
Ndugu yangu, umepoteza mwelekeo.
My brother, you are certainly off the track. The second angel's message was to go to Babylon, the churches, proclaiming her downfall and calling the people to come out of her.
Ujumbe wa malaika wa pili ulikuwa unaenda Babeli kutangaza kuanguka kwake na kuwaita watu kutoka kwake.
This same message is to be proclaimed the second time.
Ujumbe huu unapaswa kutangazwa kwa mara ya pili.
And after these things, I saw another angel referring to Revelation 18.
Baada ya mambo haya yote, niliona malaika mwingine akirejea Ufunuo 18.
For all the nations have drunk.
Maana mataifa yote yamekunywa mvinyo wake.
You are teaching that the Seventh-day Adventist Church is Babylon.
Unafundisha kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli.
You are wrong.
Umekosea sana.
God has not given you any such message to bear.
Mungu hajakupatia ujumbe wa namna hiyo.
Don't become discouraged now here at the end.
Msije mkakatishwa tamaa hapa mwishoni.
And then the third angel's message will follow, warning against the mark of the beast.
Kisha kuna ujumbe wa malaika watatu unaofuata ukionya juu ya alama ya mnyama.
Never on Sunday, says Pope Francis.
Hakuna kufanya kazi Jumapili.
Working on Sunday has a negative effect on families.
Papa Francis anasema kufanya kazi Jumapili kuna matokeo hasi katika familia.
I was stunned to see how many advertisements, and my wife again was the one who called me and said, look at this advertisement.
Nilishangazwa kuona idadi ya matangazo, na mke wangu akaniita akasema, tazama tangazo hili. Nikaliangalia na ni tangazo la benki.
And it's for a bank. And it says, Sunday, the day for relaxation and picnic, and don't worry about your banking problems and this, keep Sunday.
Linasema kwamba Jumapili siku kwa ajili ya kupumzika, kutembea na msijali kuhusu matatizo ya kibenki, hebu tuitunze Jumapili.
And then you look at another one that says, margarine, oh, spread this on your Sunday picnic when the family comes together.
Kisha unakutana na nyingine inasema, ni nani huyu anayesambaza haya katika siku ya mapumziko ya Jumapili ambapo familia zinakuwa pamoja?
And then you're looking at this and that.
Kisha unatazama hili na lile na kila kitu ni Jumapili.
Everything is Sunday all of a sudden in all the advertisements.
Yote haya ni matangazo. Unashangaa kitu gani kinaendelea hapa?
And you're wondering, what's going on now? Protestants accept Sunday rather than Saturday as the day of public worship after the Catholic Church made the change, but the Protestant mind does not seem to realize that.
Waprotestanti wanaikubali Jumapili badala ya Jumamosi kama siku ya ibada baada ya badiliko lililofanywa na kanisa Katoliki, lakini akili za Waprotestanti hazionekani kabisa kulitambua hilo.
In observing Sunday, they are accepting the authority of the spokesman for the church, the Pope.
Kwa kuitunza Jumapili wanakubaliana na mamlaka ya msemaji wa kanisa, Papa.
And then she talks about the papal power and all of those issues.
Kisha akaongelea kuhusu mamlaka ya upapa na masuala yote hayo.
And that the sons of the stranger will come and keep the Sabbath, and the Enoch, those that have been spiritually emasculated by the world, will recognize this message and come to this church.
Na wana wa mgeni watakuja na kuitunza Sabato ya Bwana. Wale ambao walikuwa wamedhoofishwa kiroho na ulimwengu huu watautambua ujumbe huu na watakuja katika kanisa hili.
So the Sabbath is in the center of God's law.
Kwa hiyo Sabato ni kiini cha sheria ya Mungu.
It was placed in the center of the Ark of the Covenant, in the center of the Holy of Holies, in the center of the priestly tribe, in the center of the camp of Israel.
Iliwekwa katikati ndani ya sanduku la agano, katikati ya patakatifu pa patakatifu, katikati ya kabila la makuhani, katikati ya kambi la Israeli.
The Lord placed Israel in the center of the nations, and He placed the Adventist church in the center of every nation on this planet.
Bwana aliweka Israeli katikati ya mataifa na ameliweka kanisa la Waadventista katikati ya kila taifa juu ya sayari hii.
And if their numbers are few there, then these waves that are emanating out of this theater today will reach all of those that cannot be reached in any other way.
Na kama idadi yao ni ndogo, basi mawimbi haya yanachomoza kutoka katika kila kundi lao leo na yatawafikia wale ambao wasingeweza kufikiwa kwa namna yoyote ile.
This is the job that we have to do.
Hii ndiyo kazi tunayopaswa kuifanya.
The presentation of this message, with all that it embraces, is our work.
Uwasilishaji wa ujumbe huu na vipengele vyake vyote ndiyo kazi yetu.
We stand as the remnant people in these last days to promulgate the truth and swell the cry of the third angel's wonderful, distinct message, giving the trumpet a certain sound.
Tunasimama kama masalio katika siku hizi za mwisho kutangaza ukweli na kutoa kilio cha ujumbe wa pekee sana wa malaika watatu, tukipaza sauti ya tarumbeta.
And if the church doesn't do it anymore, God will raise up independent ministries that will do it on behalf of the church.
Na kama kanisa halitafanya hivyo, Mungu ataziinua taasisi binafsi kuifanya kazi hiyo kwa niaba ya kanisa. Hakuna mtu anayebatizwa katika taasisi hizi binafsi, hata mmoja.
Nobody gets baptized into this ministry. Nobody.
Kila mmoja anabatizwa kanisani.
Everybody gets baptized into the church. This message is to come to the churches.
Ujumbe huu unapaswa kuyajia makanisa.
We must make plans to do this.
Tunapaswa kuweka mipango bora. Watu wote wa Mungu sasa wanapaswa kusimama kwenye jukwaa la ukweli kama ambavyo limetolewa na ujumbe wa malaika watatu.
All the people of God are now to stand on the platform of truth given in the third angel's message. This is a rallying call.
Huu ni wito wa kusanyiko.
Come, this is our message.
Njooni, huu ndio ujumbe wetu, hiki ndicho tunachopaswa kufanya.
This is what we have to do. Then the other angel will come, that loud cry.
Kisha malaika mwingine atakuja, kilio kikuu.
And Revelation 14:13 says, and I heard a voice from heaven saying unto me, Write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth.
Ufunuo 14:13 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Yea, says the Spirit, that they may, now listen to this contrast.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika. Sasa sikiliza maneno haya ninapoenda kumalizia.
It's my last slide. Rest from their labors.
Wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Where do you find rest?
Pumziko unalipata wapi?
In Christ's completed works.
Ndani ya kazi ya Kristo iliyokamilika.
What is the memorial of Christ's completed works?
Upi ni ukumbusho wa kazi ya Kristo iliyokamilika?
The Sabbath.
Ni Sabato.
And their works do follow them.
Na matendo yao yafuatana nao.
Isn't that amazing?
Je, hii si ajabu?
Rest put next to works.
Pumziko linawekwa karibu na matendo yao.
Works and rest.
Matendo na pumziko.
Well, when you're resting, you're not working.
Vema, maana unapopumzika hufanyi kazi, na unapofanya kazi hupumziki.
And when you're working, you're not resting. But God puts them here together.
Lakini Mungu anayaweka yote pamoja.
This is what the Spirit says.
Hiki ndicho roho ya unabii inachosema: pumzika katika kazi zako.
Rest from your labors. Yes, I'm saved by grace. I'm saved by faith in the atoning blood of Jesus Christ.
Ndiyo, naokolewa kwa neema, naokolewa kwa imani katika damu ya Kristo,
But works are part of the equation.
lakini matendo ni sehemu ya mlinganyo huu.
May the Lord bless you and keep you as the world contemplates these things.
Bwana awabariki na kuwatunza. Kadri ulimwengu unavyotafakari mambo haya, hakuna dhehebu lingine lolote nje ya Waadventista wa Sabato katika uso wa dunia hii ambalo limezikusanya lulu zote za ukweli ndani ya dhehebu moja.
There is no other denomination on the face of the earth that has gathered all the pearls of truth into one denomination. And though the gates of hell are brought to bear against this denomination, it will not fall.
Na japo kuwa milango ya kuzimu imefunguka kupingana na dhehebu hili, lakini halitaanguka.
There will be a terrible shaking.
Litakuwepo pepeto la kutisha, na wale wasiotaka kuzishikilia kweli hizi zote kwa pamoja watatikiswa.
And those that don't want to embrace all of these messages collectively will be shaken up. But this is the final gathering.
Lakini hili ni kusanyiko la mwisho.
There will be no other gathering after this.
Hakutakuwepo na kusanyiko lingine baada ya hili. Na hebu tulitambue hili, na ulimwengu utambue jambo hili, na wote wafanye uamuzi.
And may we realize it, and may the world realize it, and may they make a decision. And in the next lectures, we'll talk about Babylon has fallen, has fallen.
Na katika somo lijalo tutaongea kuhusu umeanguka, umeanguka Babeli.
And we'll talk about that
Tutaongea kuhusu hilo katika usiku wa kesho.
Tomorrow night. Let's pray.
Hebu tuombe.
Heavenly Father, you have given so much light, so much direction,
Baba wa mbinguni, umetupatia nuru kubwa, mwelekeo mkubwa na taabu kubwa imeambatana nayo.
and so much turmoil in the process is associated with it. Wherever the truth is, the war rages.
Popote penye ukweli vita vinainuka.
So why, Lord, should we be surprised that the war rages within and from without?
Sasa Bwana, kwa nini tushangazwe vita vinapoinuka kutokea ndani na kutokea nje?
But the greatest war, Lord, rages within.
Lakini vita vikubwa vinainuka kutokea ndani. Na ninaomba kwamba umtume Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuvipata vitabu ndani ya patakatifu na kuvileta na kuviweka mbele ya wafalme na kusema, Mfalme wetu na Bwana wetu, tumeyapuuzia maandiko yako, tusamehe.
And I pray that you will send your Spirit so that we will find those books in the sanctuary and take them out and place them before our King and say, our King and our Lord, we have neglected these writings. Forgive us.
Tuko katika wakati wa mwisho.
We are in sackcloth.
Na wasaidie watu wako kufanya walioitiwa kuyafanya.
And help your people to do what they were called to do. I pray in Jesus' name.
Naomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.